Yote.
Tutembee na jina lipitalo majina yote, jina linalopita miungu yote, jina kuzidi majina ya watu maarufu, jina kuzidi wasanii maarufu, jina bora kuliko majina yote, jina bora kuliko majina ya miji.
Ndiyo Bwana wetu. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ndiyo Yesu Kristo. Ndiyo Bwana wetu. Wewe tu Bwana, ni wewe tu Baba.
Bwana, wewe ni bora kwetu.
Ni wewe tu Yesu.
Tutembee na wewe, hata tukitengwa tutembee na wewe, hata tukiwa peke yetu tutembee na wewe, hata tukiwa kwenye miji ya ugeni tutembee na wewe, tukiwa porini panapotisha tutembee na wewe, tutembee na wewe milima na mabonde, tutembee na wewe kwenye maziwa na bahari, tutembee na wewe kwenye mito na mabwawa, tutembee na wewe kwenye misitu na mbuga, tutembee na wewe katika hifadhi na sehemu hatarishi.
Milele yote Bwana. Amen. Amen, amen. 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 Ndiyo Bwana. Milele yote Bwana. Amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Bwana, tutakuwa na wewe.
Ndiyo Bwana.
Endelea kuwa na sisi Bwana, kwa uzima, kwa afya, kwa nguvu, kwa ushujaa na kwa uhodari, katika jina la Yesu.
Bwana wetu. Ah, Yesu. Tawala tuongoze.
Hebu mwenye pumzi aseme amen.
Amen, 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 amen.
Mwenye imani aseme amen.
Amen, amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunaendelea na somo letu la siku za wiki na mambo yake.
Uno munsi tubandanya n'icigwa cacu c'indwi n'ibikorekamo.
Leo tutajifunza kuhusu siku ya Alhamisi na mambo yake.
Uno munsi turiga ku vyerekeye kuwa kane n'ibikoreka ku munsi wa kane.
Hello. Hizi siku nikwambie tu
Iyi minsi ndakubwire
ni siku ambazo tunazo siku zote.
ni minsi tuba tubayemwo minsi yose.
Mwingine anafikiri kwamba haya yameanza jana au juzi.
Umwe arashobora kwihenda ko ibi byatanguye ejo canke hirya y'ejo.
Ni mambo ambayo yalianza zamani sana.
Ni ibintu byahereye kera rwose.
Hello.
Turi kumwe.
Nataka nisome andiko moja la Ayubu.
Ngomba nsome icete kimwe canke urwandiko rumwe rwa Yobu.
Ayubu sura ya 3
Yobu igice ca 3
mstari kuanzia wa kwanza.
guhera ku murongo wa mbere.
Nitasoma.
Ndasoma.
Inasema hivi:
Havuga hati:
baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie. Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake, chote kifanyacho siku kuwa giza na kiitishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu za miezi. Tazama, usiku huo na uwe tasa, wala usiwe ndani yake sauti ya shangwe, na wala waulani hao walaanio mchana, hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathani. Nyota za mapambazuko yake na ziwe giza, na utafute mwanga lakini usiupate, wala usiyaone makope ya asubuhi, kwa sababu haukuifunga milango ya tumbo la mamangu, wala kunificha taabu machoni. Mbona sikufa mimi tokea tumboni? Mbona nisitoe roho hapo nilipotoka tumboni? Mbona hayo magoti kunipokea, au hayo maziwa hata nikanyonya? Maana hapo ningelala na kutulia, ningelala usingizi na kupata kupumzika, pamoja na wafalme na washauri wa dunia, hao waliojijengea maganjo, au pamoja na wakuu wenye dhahabu waliojijaza fedha nyumba zao, au kama kuzikwa mimba iliyoharibika nisiye kuwako, kama wachanga wasiouona mwanga kabisa. Hebu niishie hapo, lakini utasoma mwenyewe kwa muda wako Ayubu yote.
reka ngarukirize hano, ariko uraza gusoma iki Uyu murongo canke iki gice cyose.
Hiyo Utasoma hiyo sura ya 3 yote mwenyewe.
Iki gice cya gatatu uze kugisoma cyose wenyene.
Andiko hili nikielezea tu kidogo.
Ndiko ndarisobanura ko gatoya.
Ayubu anazungumzia mateso yake.
Yobu avuga ku mibabaro yiwe.
Najua tunafahamu mateso aliyoyapata Ayubu.
Ndazi ko twese tuzi imibabaro ya Yobu yahuye nayo.
Si tunafahamu mateso aliyopata Ayubu?
Mbega ntituzi imibabaro ya Yobu?
Hatufahamu.
Mwitabire rero.
Tunafahamu mateso aliyopata Ayubu?
Mbega turazi imibabaro ya Yobu?
Amen. Sasa Ayubu alipopata shida,
Yobu amaze guhura n'ibyago,
yeye moja kwa moja aliangalia maisha yake.
ubwo nyene yaciye yihweza ku buzima bwiwe.
Kwa sababu kama wewe ni muovu unajijua ni muovu.
Kuko nimba uri umunyakibi cyangwa umunyabyaha uriyizi ko uri umunyabyaha.
Ayubu akaona mbona mimi sijamtenda Mungu dhambi?
Yobu aravuga ati none ko je ntaracumura kuhoraho Imana.
Akichunguza maisha yake hakuna alipokosea.
Asuzumye ubuzima bwiwe nta na hamwe yitoye ikosa.
Anaona alifanya vizuri mbele za Mungu.
Abona ko yagendanye neza n'Uhoraho.
Na aliwafundisha watoto wake kuenenda sawa sawa na Mungu.
Kandi yigishije uruvyaro rwiwe kugendera mu mabwirizwa y'Uhoraho.
Sadaka alitoa kwa uaminifu Ayubu.
Imperezo yazitanze mu bwizigirwa Yobu.
Lakini akajiuliza haya yote yametokana na nini?
Ariko aca yibaza none ibi byose binje ko kubera iki?
Ndio hapa sura ya 3 sasa
Naha mu gice cya gatatu rero
akaanza kukumbuka kwamba inawezekana ni siku niliyozaliwa.
birashoboka, niho yatanguye kwibuka ati birashoboka ko ibi byose byahereye ku munsi navukiyeko.
Maandiko yanasema Ayubu alisimama kuilaani siku yake.
Ibyanditswe bivuga ati Yobu yahagaze avuma iminsi yo kuvuka kwiwe.
Akasema ilaaniwe siku niliyozaliwa.
Haravuga ati urakavuma umunsi navukiyeko.
Ule usiku ambao taarifa ilienda kwa baba yangu.
Wa munsi inkuru zashikira papa.
Wakamwambia baba yangu mtoto wa kiume amezaliwa.
Babwira papa wanje ati umwana w'umuhungu aravutse.
Ilaaniwe na siku ambayo mimba iliingia.
Uzimangane n'umunsi, urakavumwa n'umunsi basamiye kwinda yanje.
Ayubu anasema kuna siku mimba iliingia.
Yobu aravuga ati hari umunsi inda ye yinjiye kwa mama.
Hiyo siku ambayo mimba iliingia ndiyo mbaya.
Uwo munsi rero uragacura umwiza.
Halo? Sijui mnanielewa vizuri.
Sinzi ko muriko murantahura neza.
Kuna siku nilikwambia kuna muda ambao mimba ikiingia ni shida.
Hari umunsi nakwigishije ko hari umunsi inda usamye uyisamiye kwinda ari ibyago.
Sasa Ayubu akaona inawezekana shida ninayopata ni kwa sababu mimba iliingia muda mbaya.
Yobu avuga ati kumbure ibibazo nahuye nabyo birashoboka ko inda yinjiye ku munsi mubi.
Kwa hiyo akajua haya mateso sipati kwa sababu ya shetani,
Ati ibibabaro rero canke amarushwa ntavuye kuri Satani.
kwa sababu shetani hawezi kunitesa mimi ninayemtumikia Mungu.
Kuko Satani ntashobora kungirira nabi jewe nkorera Imana.
Akajua kabisa haya mateso hayatokani na Mungu,
Amenya neza ko iya marushwa yiwe atavuye ku Uhoraho,
kwa sababu Mungu huwa hatesi watu wake.
kuko Uhoraho ntagirira nabi ihanga ryiwe.
Akasema inawezekana ni siku mbili,
Aravuga ati birashoboka ko yoba ari iminsi ibiri,
siku ambayo mimba iliingia,
umunsi nasamiwe kwinda, nimba atari uwo munsi
kama sio hiyo basi ni siku niliyozaliwa.
basi n'umunsi navukiyeko.
Hiyo siku ndiyo imeniletea shida.
Uwo munsi niwo unzanira ibyago.
Kama sio hiyo mimi ningekuwa salama.
Iyo ataba ibyo je nari kuba impore.
Akasema hiyo tarehe, hiyo
Ati rya joro, iyo tariki navukiyeko, iri joro navukiyemwo
tarehe niliyozaliwa, siku niliyozaliwa iondolewe katika hesabu za tarehe.
rirakazimangana mu minsi,
Kwenye kalenda iondoke,
mu kirangamisi bakureho iyo tariki navukiyeko.
isihesabiwe.
Uragacura umwiza uwo munsi ntukaharugwe.
Hiyo siku niliyozaliwa mimi iondolewe.
Uwo munsi navukiyeko jewe ukugweho.
Kwa Kwa sababu kuna mwingine atazaliwa siku kama hiyo.
Kuko hari uwundi azovuka ku munsi nk'uwo.
Kuna mimba nyingine itatungwa siku kama hiyo.
Hari iyindi nda izosamwa kuri uwo munsi,
Watapata mateso kama mimi.
nabo bazohura n'amarushwa nk'ayiwanje.
Kwa nini nimekuelezea haya yote?
Kubera iki ndondoye ibi byose?
Ni kuonyesha kwamba siku zilikuwa zina umuhimu sana.
Kuko nagomba kwereka ko iminsi yari ifise ico imaze rwose.
Zilikuwa zina umuhimu sana.
Iminsi yari ifise ico imaze rwose.
Si unaona hivi nimekuletea habari ya siku hizi 7.
Ndabona ko nakumenyesheje amakuru y'iminsi 7,
Lakini pia ninalo somo
kandi ndafise ikindi cigwa
la kuielezea tarehe moja moja.
zo gusobanura itariki imwe imwe,
Kuanzia tarehe 1 mwezi wa kwanza
uhereye ku itariki 1 y'ukwa mbere
hadi tarehe 31 mwezi wa 12.
gushika itariki 31 y'ukwezi kwa 12.
Hilo somo ni refu mno,
Ico cigwa ni kirekire rwose, ariko naco ndagifise aha.
lakini ninalo humo. Manake nikitakiwa kupeleka hilo somo
Bisobanura ko ntanguje ico cigwa
ninahitaji mwaka mzima.
gisaba umwaka wose.
Nikwambie tu tarehe 1 mwezi wa kwanza kuna nini?
Ndakumenyesha ibikoreka ku itariki 1 y'ukwezi kwa mbere,
Kuna jini gani anafanya kazi?
umujini nyabaki akora ibikorwa,
Kuna matukio gani yanatendeka?
ni ingaruka z'ibikoreka,
Kuanzia saa 1 mpaka saa 12 nini kinafanyika?
uhereye isaha 1 kugeza 12 mbere habiki,
Mambo gani yanawezekana na mambo gani hayawezekani?
nibiki bishoboka n'ibiki byanka.
Ni somo refu sana.
Ni icigwa kirekire rwose.
Hello.
Turi kumwe.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Harimo umuntu ariko arantahura hano.
Nimeleta somo hili la wiki moja
Nazanye icigwa kiranga indwi
kwa sababu naona ni nyepesi kujifunza.
kuko nabonye ko coroshe kwiga.
Ninalo hili la mwaka sasa kuanzia tarehe 1,
Ndafise ikindi kivuga ivyerekeye umwaka uhereye itariki 1.
ambalo lenyewe nitakueleza tu aliyezaliwa tarehe 1 mwezi wa kwanza ana tabia gani,
Ico naco nca ndagusobanurira ati umuntu yavutse itariki 1 y'ukwa mbere afise izihe ngeso,
shughuli zake ni zipi,
ibikorwa vyiwe ni ibyihe,
kazi anazoziweza ni zipi,
ibyo ashoboye gukora ni ibyihe,
kazi asizoziweza ni zipi,
ibyo adashoboye ni ibyahehe,
ugonjwa unaomsumbua ni upi,
ingwara imusinzikaza ni iyahe,
mambo gani akiyafanya ni hatari,
ni ibiki yokora byomuzanira akaga,
mambo gani akiyafanya yanakuwa vizuri,
ni ibiki yokora akaroranirwa,
na hata umri anaoweza kuishi,
n'imyaka ashobora kubaho.
kwamba anaweza kufikisha uzee au atakufa akiwa kijana.
Bivuga ati uyu muntu arashobora gushika mu busaza canke azopfa akiri umusore.
Huoni ni somo refu sana
Nibona ko ari icigwa kirekire.
ambalo huwezi kulipeleka kidogo kidogo.
Ico naco ntushobora kugitwara buke buke.
Naeleza haya kwa sababu moja.
Mvuze ibi kubera iki?
Ujue kabisa ulimwengu unaouona wa mwili
Umenye neza ko isi ubona y'umubiri
ni sehemu ndogo sana katika ulimwengu wa roho.
ni igice gitoya mu biganza isi y'impwemu,
Kidogo sana sana.
n'agace gatoya rwose.
Ulimwengu wa mwili una sehemu ndogo sana.
Agace ko isi y'umubiri bisa agace gatoya rwose.
Maisha yako makubwa yako ulimwengu wa roho.
Ubuzima bwawe bunini buhagaze mu isi y'impwemu.
Halo.
Amen.
Halo.
Turi kumwe.
Somo hili ninalo humu.
Iki cigwa ndagifise ngaha.
Hebu ngoja niangalie hapa, uangalie lina kurasa ngapi.
Reka turabe ibice gifise.
Halo.
Turi kumwe.
Ni somo refu sana.
Ni icigwa kirekire rwose.
Yeah. Haleluya.
Amen.
Lina ukurasa kama 280 hivi.
Gifise ibice 200 arenga.
Hebu fikiri kurasa kama 280 hivi.
Wibaze nk'ibice 280 birenga.
Kwa hiyo sio leo unaweza ukalimaliza.
Si ubu ushobora kugitangura ngo ugiheze.
Kuna masomo mengine, kwa mfano nimepeleka somo hapa kidogo.
Hariho ayandi mashure canke ibindi vyigwa nk'uko ndiko ndabiraba gatoya.
Kuna siku nilipeleka somo la Lijue Jini Mahaba.
Hari umunsi twize kumenya ijini ry'urukundo.
Hello.
Turi kumwe.
Na lenyewe ni somo refu, lina kurasa 278.
Naco ni icigwa kirekire gifise ibice 278.
Kurasa ziko hizi 278.
Ibice gifise ico cigwa na 278.
Ni somo refu mno.
Ni icigwa kirekire gose.
Somo hili lina maneno
Iri rirafise amajambo
yapatayo 108,085.
100,885.
Ni somo ambalo nimelichapa hivi, nimeliandika hivi kwa mikono.
Ni icigwa nanditse n'amaboko yanje.
Hili hapa somo. Ni somo refu sana.
Icigwa kirekire gose
Ni kuzungumzia tu jini mahaba.
rivuga ku ijini ry'urukundo.
Kwa hiyo pale nilipeleka kidogo sana.
Harya rero twabaye bukureho gatoya gusa,
Nikianza kulichambua ni somo pana.
ntanguye kurisobanura riraguse gose.
Hello. Kwa hiyo ulimwengu wa roho ni mkubwa mno.
Isi y'impwemu rero ni nini gose.
Mimi nilijifunza uchawi darasani.
Je nize uburozi bamunyigisha mu ishure.
Kwa hiyo kuna vitu vingine tangu nimeokoka mwaka 2000 sijawahi kuvitamka.
Hari ibindi bintu kuva nagakizwa mu 2000 ntarigera mvuga,
Sijawahi kuvifundisha bado.
sindigera ndavyigisha kugera ino saha.
Somo hili hapa. Hili hapa.
Icigwa ndagifise hano, kaze uzukirabe
Hebu njoo uone. Angalia hili hapa. Unaona hili hapa. Peji zake hizi hapa, kama macho yako yanaona vizuri. Nani anaona vizuri?
amapaje yaco ngayo
Hebu njoo uone. Hili hapa ndio somo la Lijue Jini Mahaba. Peji ngapi? Ngapi?
278.
278. Hili hapa somo la Lijue Jini Mahaba.
278.
Nimelichapa kwa mikono yangu humu.
Naryanditse n'amaboko yanje hano,
Nimeliandika kwa mikono yangu taratibu,
naryanditse buke buke n'amaboko yanje,
kwa sababu najua kuna siku nitakuja kufundisha.
kuko ndazi ko hari umunsi nzoza kwigisha.
Kwa hiyo hata ukinipa mwezi mmoja siwezi kumaliza somo la jini mahaba.
Naho mu kwezi zishobora kumara icigwa cyo kwiga ku ijini ry'urukundo.
Labda nianze kama tamthilia sasa. Nikae niwe nafundisha, nimekaa moja baada ya jingine kwa siku, sijui ni miezi miwili, sijui ni mitatu, sijui ni mitano, sijui ni mingapi, nimalize hili lote.
Kugira mpeze ico cigwa sinzi byotwara amezi 3, sinzi angahe, ku munsi ku munsi ndacigishako.
Hello.
Turi kumwe.
Ila somo ila nani la siku moja moja ni page 200, zaidi ya 280.
Ariko ibyigwa by'iminsi biri n'amapaje 280,
Na kwenye maandishi madogo kabisa ya saizi 12 ndio nimeandikia.
kandi twandika mu turongo duto duto, niko twandika mu iryo shuri.
Maandishi madogo madogo sana, manake ningeyakuza tungepata karatasi nyingi sana.
Iyo nari kwandika mu bice mu binini binini twari yari kujana impapuro nyinshi gose.
Hello.
Turi kumwe.
Lakini bado nayaongezea kila siku
Ariko ndacongereza ku munsi ku munsi aya mashuri.
haya masomo. Nina somo jingine la malaika.
Mfise ibindi byigwa by'umumarayika.
Ngoja nilitafute. Malaika, kuna somo la malaika.
Hari ikindi cigwa cy'umumarayika.
Hello.
Turi kumwe.
Na lenyewe ni kubwa hivyo hivyo.
Naryo nyene ni rinini gose.
Hili linalohusu malaika. Hebu njoo angalia lina karatasi ngapi?
Iriranga umumarayika, raba ibipapuro biraba
Hili hapa. Sema lina karatasi ngapi? Wewe sema atatafsiri.
43.010.
43.
Ngapi?
198.
198.
198.
Hili ni somo linahusu malaika tu.
Icyo ni icigwa kiraba abamarayika gusa.
Nimeliandika na lenyewe.
Naracanditse naco nyene.
Sasa ukitaka nikufundisha malaika mmoja mmoja na kazi yake,
Ugomba rero ko ndakwigisha umumarayika umwe umwe ico ajejwe n'ibikorwa vyiwe,
ujue safari ni ndefu namna hii.
menya ko ari urugendo rurerure rungana uku.
Na hili nimeliandika kwa maandishi madogo sana.
Kandi nararyanditse mu twandiko duto duto rwose.
Hebu angalia hapo. Angalia size ya maandishi. Uone hili somo ni kubwa kiasi gani.
Ubonye ko ari kinini rwose kingana gute.
Size ya maandishi hii.
Caractère ni 11, wenyewe wanajua maandishi.
11. Size 11. Ni maandishi madogo sana.
Ni utwandiko duto duto rwose.
Karatasi zote hizo
Izo mpapuro zose,
ambazo zinasomeka hapa 1000, karatasi 1198.
impapuro 198.
Hizo ni karatasi.
Izo ni impapuro.
Na kuambia haya yote ujue kabisa ulimwengu wa roho ni mkubwa sana.
Ibi byose nimba ndiko ndabikubwira ni kugira umenye ko isi yamwe ibimwemu ni nini rwose.
Bado sijayaeleza haya.
Ibi sindabivuga ko ngo ndabivuge.
Popote pale tangu nimeokoka mwaka 2000.
Kuva nagakizwa mu 2000 sindigera ndabyigisha ko.
Hello.
Turi kumwe, turi kumwe.
Hello. Hili somo ninalokuletea hili la wiki moja
Iki cigwa tumaze indwi imwe turiko turiyacigako,
nimelifundisha mara tatu tu.
maze kurigisha gatatu.
Mara ya kwanza nimelifundisha Tanzania.
Irya mbere naryigishije Tanzania,
Mara ya pili nimelifundisha kule Bungoma, Kenya.
ya kabiri naryigishije Bungoma muri Kenya.
Watu wa Bungoma, Kenya nadhani wananifuatilia, wanajua nilipeleka hili somo.
Ababa Bungoma Kenya ndazi ko bariko barankurikira, barazi neza ko nigeze kubigisha iki cigwa.
Na mara ya tatu nalifundisha hapa Bujumbura.
Aha gatatu ni ngaha nyene Bujumbura.
Halo.
Turi kumwe.
Yako masomo mengi.
Hari ivyigwa byinshi.
Bado sijaleta aina za majini, kabila za majini.
Sindazana amoko y'amajini.
Na lenyewe pia liko humu.
N'iryo shure naryo canke ico cigwa ndagifise aha.
Kwa hiyo niangalie hii. Halo.
Turi kumwe.
Ninalo pia somo linahusu majini, kabila za majini.
Ndafise icigwa ce kiranga ubwoko bw'amajini,
Na lenyewe ni somo kubwa.
kandi naco ni icigwa gikomeye gose,
Ni kubwa mno.
kirakomeye gose.
Halo.
Turi kumwe.
Lakini neema ya Mungu ingalipo.
Ariko ubuntu bw'Imana buracariho.
Hata kama kitu ukijui bado Yesu yupo anajua.
Naho ikintu utakizi, Yesu aracariho kandi we arabizi, azi byose.
Na naamini siku moja nitakuja kuyaeleza haya.
Kandi ndizera ko umunsi umwe nzoza kubigisha ibi.
Sijapata tu mahali pa kuelezea.
Sindavuga aho ndi bubivuge,
Halo. Sijawahi kupata pa kuelezea.
sindaronka ahantu ndi bubivugire.
Ningekuwa nimepata pa kuelezea ningekuwa nimeshaeleza.
Iyo ndonka aho ndi bubivugire nari kuba namaze kubivuga.
Na wala hakuna mtu amewahi kuyaomba haya.
Kandi iki cigwa canke ibi vyigwa nta muntu n'umwe arabisaba,
Lakini neema ingalipo.
ariko ubuntu buracariho, tuzoza kubivuga.
Tutakuja kusema.
Basi acha tuendelee na somo la leo.
Reka tubandanye n'icigwa c'uno munsi.
Si tuendelee na somo la leo.
Tubandanye n'icigwa c'uno munsi.
Somo la leo ni siku ya Alhamisi na mambo yake.
Kuwa kane n'ibikoreka ku mukuru w'uwo munsi.
Siku ya Alhamisi nani malaika wake anaitwa Israfil.
Umunsi wa kane umumarayika waho yitwa Israfili.
Anaitwa Israfil.
Israfili.
Siku nikifundisha somo la malaika ndio nitakueleza sasa Israfili ni nani na anafanyaje kazi.
Umunsi nzokwigisha ibiraba abamarayika niho nzokubwira Israfili ninde na kandi ajejwe iki.
Anaishi wapi kule mbinguni?
Abaye he hiyo mw'ijuru?
Kazi zake ni zipi?
Ibyo ajejwe n'ibyahe?
Huwa anakuja duniani tarehe ngapi mwezi gani?
Aza mu isi itariki zingahe z'ukwezi kuhe?
Au mpaka tarehe ngapi mwezi gani?
Canke kugera itariki zingahe ukwezi kuhe?
Na anakujaga mara ngapi kwa mwaka duniani?
Kandi aza kangahe mu mwaka mu isi?
Hiyo ndio somo la malaika.
Ico nico cigwa c'abamarayika.
Bado sijalifundisha hilo.
Sindigera ndariyigisha.
Lakini jua tu huyu Israfil ni malaika wa siku ya Alhamisi.
Menya ko Israfili n'umumarayika w'umunsi wa kane.
Halo?
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo? Naeleweka vizuri?
Biratahuritse neza.
Huyu Israfili kwa kifupi tu
Israfili mu camake
ndio mpiga tarumbeta.
ni wavuza inzamba.
Ukisikia nikaona malaika akipiga tarumbeta,
Wumvise ati mbo marayika avuza inzamba,
huyu ndio anaitwa Israfili huyo.
nuwo yitwa Israfili.
Hamjawahi kusikia kusoma habari za malaika kupuliza tarumbeta?
Mbega ntimwigera musoma ivyanditswe by'umumarayika yavugije inzamba?
Hao wapuliza tarumbeta hawa ni malaika Israfili.
Abo bavuza inzamba n'abamarayika bayitwa
Israfili wenyewe ndio wanaotoa matangazo ya mbinguni.
Israfili. Nibo batanga amakuru yo mu ijuru,
Wenyewe ndio wanaotangaza kwa kupiga tarumbeta.
nibo bamamaza, bagomba kuvuza inzamba.
Sasa leo sizungumzia habari za malaika.
Abo rero sindi buvuge uno munsi ku bamarayika,
Lakini sasa
ariko rero
kwa kuwa leo ni siku ya mwisho,
kuko uno munsi ari umunsi wa nyuma,
nataka nikuongezee kitu hapa.
ngomba ndakongereza ko ikintu hano.
Siku ya Alhamisi,
Munsi wa kane,
kama mtu yoyote
nimba hari umuntu uwo ari we wese,
awe ameokoka au hajaokoka,
mupagani kubwakijijwe,
yoyote yule
uwo ari we wese
akilitaja jina la Yesu siku ya Alhamisi
yatuye izina rya Yesu kuwa kane
mara 135,
inshuro 135,
mara 135,
inshuro 135.
nasisitiza tena mara 135,
Ndasubiramo kandi inshuro 135.
huyo mtu yuko salama siku hiyo yote.
Uwo muntu ayo uwo munsi yirirwa amahoro neza gose.
Yaani hayo ndio maombi makubwa.
Ayo niyo masengesho akomeye.
Yaani mtu akiweza siku ya Alhamisi akasema Yesu, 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 Yesu mara 135,
Yesu, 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 Yesu. Ubishoboye ukagyatura inshuro 135.
hiyo siku yote yuko salama.
Uwo munsi wose wirirwa neza.
Hata kama ni mchawi atakuwa salama.
Naho yoba ari umurozi aba amahoro.
Hata kama hamjui Mungu atakuwa salama.
Naho yoba atazi Imana aba amahoro.
Siku ya Alhamisi mara 135,
Munsi wa kane inshuro 135.
mtu huyo atalindwa na ajali,
Umuntu azigama n'impanuka,
mtu huyo atalindwa na mapepo,
uwo muntu aba kure n'abadayimoni, abadayimoni ntibazogira icyo bamugize, ntazomukubita, abarozi ntibazomuroga,
mapepo hayatamzuru, hayatampiga, wachawi hawatamroga, hataibiwa.
ntazokwibwa.
Mara 135
Inshuro 135 munsi wa kane uba amahoro.
siku ya Alhamisi unakuwa salama. Kwa hiyo nimewaambia hata watu wasiookoka,
Kubw'ibyo nabwiwe n'abantu badakijijwe,
popote pale sauti hii inaposikika,
aho bari aho ijwi rishika bakanyumva,
Kwamba ukilitaja jina la Yesu siku ya Alhamisi
Yuko yatuye izina rya Yesu ku munsi wa kane
mara 135,
inshuro 135,
unaweza ukataja pale ukiamka tu
urashobora guhera hajya ukibyuka
ukataja mara 135, uko salama,
ukavuga inshuro 135,
utakuwa salama.
uraba amahoro.
Halo.
Turi kumwe.
Siku ya Alhamisi inahusika na nini?
Mbega umunsi wa kane ujejwe iki?
Cha kwanza ni siku ya kuonyesha utii na upole.
Icya mbere ni umunsi wo kwerekana kumvira no guca bugufi.
Ukionyesha upole na utiifu
Ugaragaje kumvira no guca bugufi, umunsi wa kane uraroranirwa.
siku ya Alhamisi utafanikiwa. Jambo jingine, siku ya Alhamisi
Ikindi gikoreka ku wa kane
ni siku nzuri ya kuwa msafi.
ni umunsi mwiza wo kuba umunyesuku,
Usafi wa mavazi na usafi wa mwili.
mu isuku ry'umubiri n'imyambaro.
Kama una tabia ya kuacha kuoga, lakini Alhamisi usiache kuoga.
Nimba ufise kamenyere kudakunda koga, uzokwama wibuka ku wa kane wiyoge.
Halo.
Turi kumwe.
Ni siku usafi wa nguo na mavazi unakulipa sana.
Ni umunsi isuku ry'umwambaro n'impuzu bikuriha rwose.
Hata ukienda mahali ambapo mnatakiwa labda mnagombea kazi fulani,
Naho hoza ahantu muri mwihiganwa ryo kurondera akazi,
yule msafi sana ndio atapata.
urya yambaye neza umunyesuku niwe ari buhabwe akazi.
Mwenye nguo safi na mwenye mwili msafi,
Ufise umwambaro Musa neza n'umubiri wiyoze,
huyo ndio anaonekana kabisa.
uwo ni wagaragara, ubwiza bwiwe burakayangana,
Baraka yake ndio inawaka namna hiyo.
unyenyeri yiwe irakayangana neza.
Siku ya Alhamisi pia
Umunsi wa kane kandi
ni siku ya kushughulika na mambo ya serikali.
ni umunsi wo kwitwararika ibya leta.
Kama wewe ni mfanyakazi wa serikali, siku ya Alhamisi ndio siku ya kufanya kazi sana.
Nimba uri umukozi wa leta, umunsi wa kane ni umunsi wo gukora cyane.
Kama wewe sio mfanyakazi wa serikali, ukitaka kwenda kufanya jambo serikalini,
Nimba utari umukozi wa leta, ugomba kuja gukora igikorwa icyo ari cyo cyose muri leta,
siku ya Alhamisi ndio siku bora.
uwo munsi wa kane ni wo munsi mwiza.
Siku ya Alhamisi pia ni siku ya kutembelea kwenye ofisi za mawaziri,
Uwo munsi kandi ni umunsi wo kugendera mu mabiro y'abashikiranganji,
ofisi za wizara mbalimbali.
amabiro y'abashikiranganji batandukanye.
Hello.
Turi kumwe.
Siku ya Alhamisi pia
Umunsi wa kane kandi
ni siku ya kuonyesha huruma kwa wanyonge na maskini.
ni umunsi wo kugaragaza impuhwe ku boro n'abakene.
Yaani siku ya kusaidia maskini
Ni umunsi wo gufasha aboro
na kuwasaidia wale ambao hawana nguvu, ni wanyonge.
no gufasha barya batagira inkomezi ari abahebwe.
Ukiwasaidia siku hii ya Alhamisi
Ubafashije ku munsi wa kane,
itakulipa sana,
uwo munsi uraguhemba neza,
utapata faida kubwa.
urabironkera inyungu cyangwa impera.
Lakini siku ya Alhamisi pia
Kandi umunsi wa kane kandi
ni siku pressure inaweza kupanda sana au kushuka.
ni umunsi tansiyo ishobora kuduga rwose cyangwa ikamanuka.
Yaani ni rahisi pressure kupanda, ni rahisi pressure kushuka.
Biroroshe ko tansiyo iduga kandi biroroshe ko tansiyo imanuka.
Siku mbaya sana kwa ugonjwa wa moyo.
Umunsi mubi w'indwara y'umutima
Siku ya Alhamisi pia ni siku nzuri ya kufua na kunyoosha nguo.
ni umunsi mwiza wo kumesa no kugorora imyambaro.
Nguo yako ile inayoonekana mbaya,
Wa mwambaro uboneka ko umeze nabi,
ukiifua au kuinyoosha siku ya Alhamisi,
uyimesuye cyangwa ukayigorora ku munsi wa kane,
kila mmoja ataiona nzuri.
umuntu wese abona ko ari keza, ari umwambaro mwiza.
Hello.
Turi kumwe.
Siku ya Alhamisi pia
Umunsi wa kane kandi
ni siku nzuri ya kuanza kazi.
mwiza wo gutangura igikorwa.
Siku ya Alhamisi
Umunsi wa kane
ukinyoa nywele,
ukuyeho umushatsi ugiye kwimwesha,
Utapendeza sana.
Uraberwa rwose.
Na nywele za siku ya Alhamisi hazirogeki.
Kandi imishatsi yo kuwa kane ijya bakumwoye ntibashobora kuyirogesha.
Kama mchawi anataka kukuroga kupitia nywele zako,
Nimba umurozi agomba kukuroga biciye ku mushatsi wawe,
zikichukuliwa siku ya Alhamisi
bawutwaye kuwa kane,
haziwezi kurogeka.
uwo mushatsi ntushobora kurogwa.
Kwa hiyo hata kunyoa nywele siku ya Alhamisi ndio siku nzuri.
Kubw'ibyo no kumwa umushatsi w'umwoye kuwa kane niwo munsi mwiza.
Siku ya Alhamisi pia
Umunsi wa kane kandi
ni siku nzuri ya kuwatembelea wanawake na watu wakubwa.
ni umunsi mwiza wo kuza kuramutsa abagore n'abategetsi,
Kutembea nyumba ya mwanamke
kugendera inzu y'umugore
au kutembelea kwa kiongozi, mtu mkubwa.
canke kuza gusuhuza abategetsi.
Kama ni kiongozi anaweza kuwa mwanamke au mwanaume.
Nk'umuyobozi w'umugore arashobora kuba umuyobozi w'umugore cyangwa umugabo.
Hello.
Turi kumwe.
Siku ya Alhamisi pia ni siku nzuri ya kusafiri.
Kandi kuwa kane ni umunsi mwiza wo gufata urugendo.
Safari zake huwa zina baraka.
Urugendo rwo kuwa kane ruba rurimo umugisha.
Yaani ukisafiri Alhamisi unasafiri kwa faida kubwa.
Ufashe urugendo kuwa kane ugenda mu nyungu zikomeye.
Siku ya Alhamisi pia ni siku nzuri ya kuuza na kununua.
Kandi umunsi wa kane ni umunsi mwiza wo kudandaza no kugura.
Anayeuza anauza vizuri na anayenunua ananunua vizuri.
Udandaza adandaza neza, n'ugiye gusuma asuma neza.
Siku ya Alhamisi pia ni siku nzuri sana ya kumwadhibu mtoto.
Umunsi wa kane ni umunsi mwiza wo guhana umwana.
Yaani kama unampa adhabu mtoto wako siku ya Alhamisi,
Ni ukuvuga yuko ufise igihano cyo guha umwana wawe uzokimuhe kuwa kane,
atazingatia sana.
arafata nka nkama bya bindi wamuhihanikirije,
Atajitahidi kosa hilo ulilofanya umwadhibu asilirudie tena.
arinda ikosa yakoze ntazorisubire ukundi.
Atajitahidi sana
Aragerageza rwose
kwamba nisirudie kosa hili
ati sisubiremo ya makosa
kwa sababu ni baya.
kuko ni mabi.
Kwa hiyo ni siku nzuri ya kumwadhibu mtoto.
Kubw'ibyo n'umunsi mwiza wo guhana umwana.
Siku hii ya Alhamisi pia ni siku nzuri ya kufungua ofisi mpya. Siku ya kufungua ofisi mpya
Uwo munsi ni umunsi mwiza wo gutanguza ibiro bishasha
au kuifungua baada ya mapumziko. Yaani uliifunga ukaenda labda safari
canke kugurura ibyo wari wamaze kugara.
au ulikuwa likizo.
Kumbure wari mu ikonje canke wari mu rugendo, ugomba usubire utangure, n'umunsi mwiza.
Kwa hiyo siku nzuri ya kufungua sasa tena ni Alhamisi.
Uwo wa kane rero niwo munsi mwiza.
Siku ya Alhamisi pia ni siku nzuri ya kuandika vitabu.
Uwa kane ni umunsi mwiza wo kwandika ibitabo.
Yaani ukianza, kama wewe unapenda kuandika vitabu,
Nimba ukunda kwandika ibitabo
ukaanza uandishi wako siku ya Alhamisi,
ugatangura kwandika ku munsi wa kane,
vitabu hivyo vitawavutia watu.
ibyo bitabo biragugwa rwose.
Na ukisoma kitabu siku hii ya Alhamisi
Kandi usomye igitabo ku wa kane
utakielewa hata kama ni kigumu.
uragitahura naho coba kigumye.
Siku ya Alhamisi pia ni siku nzuri ya kulima mashamba,
Kandi n'umunsi mwiza wo kurima indimiro,
kupanda mazao na au hata maua.
gutera imbuto canke amashugwe.
Siku ya Alhamisi pia ni siku nzuri ya kuhama
Kandi n'umunsi mwiza wo kwimuka
au kuhamia mahali.
canke wo kwimukira mu kibanza runaka.
Ulikuwa unataka kuhamia kwenye nyumba yako mpya uliyojenga,
Wagomba kwimukira mu nzu yawe nshasha watanguje,
siku hii ya Alhamisi ni nzuri kuhamia hapo.
uzokwimuke ku munsi wa kane.
Ukihamia siku hii ya Alhamisi,
Wimutse ku wa kane,
nyumba hiyo ni ngumu majini kuja kuishi.
iyo nzu biragoye ko amajini yayinjiramo canke ayibemo.
Siku nzuri pia ya kutunza miti na mashamba.
Kandi ni umunsi mwiza wo kurima ibiti n'imirima.
Lakini hii siku ya Alhamisi pia
Ariko kandi umunsi wa kane kandi
ni siku nzuri ya walimu.
ni umunsi mwiza w'abigisha.
Mwalimu akiajiriwa siku hii ya Alhamisi
Umwigisha atanguye ibikorwa ku munsi wa kane
au akianza kazi kwa mara ya kwanza siku hii ya Alhamisi,
canke agiye gusaba akazi bakamuha agatangura ku wa kane,
atakuwa anafundisha vizuri.
azoba umwigisha mwiza.
Mwalimu yoyote,
Umwigisha uwo ari we wese,
awe anafundisha watoto au wakubwa,
abe yigisha abana canke abakuze,
awe anafundisha kwaya au anafundisha kitu chochote,
abe yigisha korale canke ibyo ari byo byose,
chochote kile anachofundisha,
icyo yigisha cyose,
mwalimu wa aina yoyote,
umwigisha w'uburyo bwose,
siku hii ni siku nzuri ya kuanza kazi.
uyu munsi ni umunsi mwiza wo gutanguza akazi.
Hata kama wewe unataka uajiri mwalimu,
Nawe ugomba ufate umwigisha,
ukimwajiri Alhamisi atafanya kazi vizuri.
umuhaye akazi ku munsi wa kane azokora neza.
Siku hii Alhamisi,
Umunsi wa kane
atakayenyenyekea ndiyo atakayeshinda.
uca bugufi ni watsinda.
Yaani ni siku ya unyenyekevu.
Ni umunsi wo kwicisha bugufi.
Manake kwenye jambo lolote ili ushinde uwe mnyenyekevu.
Mu kintu cyose kugira ukineshe uba wicishije bugufi.
Ukinyenyekea utashinda.
Uciye bugufi uranesha.
Atakayesafiri kibiashara atapata faida kubwa.
Uzogenda kurangura kuri uyu munsi azokunguka rwose.
Yaani umechukua mzigo unataka uende ukauuze mahali,
Kumbure wafashe umuzigo ugomba kuza kuwuranguza ahantu,
ukienda nao siku ya Alhamisi una faida.
uwujanye ku wa kane urunguka, inyungu urayibona.
Faida utaiona. Tumemaliza kipande hicho.
Turarengeje icyo gice cya mbere,
Twende sehemu nyingine inayosema siku za saa za Alhamisi kwa mgonjwa.
reka tuje mu yindi gihe kivuga ati amasaha y'umurwayi amasaha y'umurwayi ku wa kane.
Siku hii ya Alhamisi ukipata taarifa ya mgonjwa
Umunsi wa kane uronse amakuru yego uvuga umurwayi isaha imwe,
saa 1, iwe saa 1 ya asubuhi au saa 1 ya usiku,
haba mu gitondo canke ku muhingamo,
maadamu ni saa 1,
hakaba ari isaha imwe.
mgonjwa huyo akiwa mwanaume au mwanamke,
Uwo murwayi akaba umugabo canke umugore,
wote wawili wanapona.
bose babiri barakira.
Ukipata taarifa ya mgonjwa siku hii ya Alhamisi saa 2,
Uronse amakuru y'umurwayi ku wa kane isaha 2,
mgonjwa huyo awe mwanaume au mwanamke, wote wawili wanakufa.
umugore cyangwa umugabo bose babiri barapfa.
Ukipata taarifa ya mgonjwa siku hii ya Alhamisi saa 3,
Uronse amakuru y'umurwayi ku wa kane isaha 3,
mgonjwa huyo akiwa ni mwanaume atapona,
umurwayi akaba ari umugabo arakira,
akiwa ni mwanamke atakufa.
akaba umugore arapfa.
Ukipata taarifa ya mgonjwa siku hii ya Alhamisi saa 4,
Uronse amakuru y'umurwayi ku wa kane isaha 4,
mgonjwa huyo akiwa mwanaume atakufa,
ari umugabo arapfa,
akiwa ni mwanamke atapona.
akaba umugore arakira.
Ukipata taarifa ya mgonjwa siku hii ya Alhamisi saa 5,
Uronse amakuru y'umurwayi ku wa kane isaha 5,
mgonjwa huyo awe mwanaume au mwanamke,
akaba umugore cyangwa umugabo
wote wawili wanakufa.
bose babiri barapfa.
Ukipata taarifa ya mgonjwa siku hii ya Alhamisi saa 6,
Uronse amakuru y'umurwayi ku wa kane isaha 6,
mgonjwa huyo akiwa ni mwanaume atakufa,
akaba ari umugabo arapfa,
akiwa ni mwanamke atapona.
akaba umugore arakira.
Ukipata taarifa ya mgonjwa siku hii ya Alhamisi saa 7,
Uronse amakuru y'umurwayi ku wa kane isaha 7,
mgonjwa huyo akiwa ni mwanamke au mwanaume,
akaba umugore cyangwa umugabo
Wote wawili watakufa baada ya kuugua kwa muda mrefu.
Bose babiri bazopfa bamaze gusinzikara cyane.
Yaani ugonjwa utaendelea sana.
Ni ukuvuga ko bazosinzikara rwose, bazogwara mu gihe kirekire, ariko mu nyuma bapfe.
Wataugua kwa muda mrefu, lakini mwisho watakufa. Saa 7 watapona. Samani, sio kufa, ni kupona.
Barakira, barakira, barakira.
Wataugua muda mrefu, watapona.
Bazogwara igihe kirekire bace bakira.
Ukipata taarifa ya mgonjwa siku hii Alhamisi saa 8,
Ronse amakuru y'umurwayi ku wa kane isaha 8,
mgonjwa huyo akiwa ni mwanaume au mwanamke,
kaba umugabo cyangwa umugore,
wote wawili watapona.
bose babiri bazokira,
Lakini mwanamke atapona haraka,
ariko umugore azokira hakiri kare,
ila mwanaume ataugua muda mrefu sana.
ariko umugabo azogwara igihe kirekire rwose.
Mwanaume atapona baada ya kuugua kwa muda mrefu,
Umugabo azokira amaze kugwara mu gihe kirekire,
mwanamke atapona haraka.
umugore azokira vuba na vuba.
Ukipata taarifa ya mgonjwa siku hii ya Alhamisi saa 9,
Uronse amakuru y'umurwayi ku wa kane isaha 9,
mgonjwa huyo akiwa ni mwanaume au mwanamke,
uwo murwayi akaba umugore cyangwa umugabo,
wote wawili wanakufa.
bose babiri barapfa.
Ukipata taarifa ya mgonjwa siku hii ya Alhamisi saa 10,
Uronse amakuru y'umurwayi ku wa kane isaha 10,
mgonjwa huyo awe mwanamke au mwanaume,
akaba umugore cyangwa umugabo,
ugonjwa huo hautapona,
iyo ngwara ntizokira,
wala ugonjwa huo hautawaua.
kandi iyo ngwara ntizobica.
Ni ugonjwa atakaoishi nao maisha yake yote.
Bazorinda basaza bagifise iyo ngwara.
Ugonjwa haumuui wala haponi.
Iyo ngwara ntimwica kandi ntakira.
Ukipata taarifa ya mgonjwa siku hii ya Alhamisi saa 11,
Uronse amakuru y'umurwayi ku wa kane 11,
mgonjwa huyo akiwa ni mwanaume atakufa,
akaba umugabo arapfa,
akiwa ni mwanamke atapona.
akaba umugore arakira.
Hiyo ni saa 11.
Aho ni 11.
Mwanaume anakufa, mwanamke anapona.
Umugabo arapfa, umugore agakira.
Ukipata taarifa ya mgonjwa siku hii ya Alhamisi saa 12,
Uronse amakuru y'umurwayi ku wa kane 12,
mgonjwa huyo awe mwanaume au mwanamke,
akaba umugabo cyangwa umugore,
wote watakufa.
bose babiri barapfa.
Tumemaliza hapo.
Turarangije aho.
Twende kwenye saa 1 mpaka saa 12 mambo yanayoweza kufanyika.
Tugende ku isaha 1 kugera 12 ibyo bikoreka.
Saa 1 ya siku ya Alhamisi
Isaha 1 zo ku wa kane
ni saa ya kupeleka posa.
ni umwanya wo kuza gukwa.
Unaenda kuposa binti wa mtu.
Ugiye gukwa umukobwa w'umuntu,
Ndio muda mzuri sasa, saa 1.
ni wo mwanya wo kuja kumukwa rero mwiza, isaha 1,
Iwe ni saa 1 ya asubuhi au saa 1 jioni.
haba mu gitondo canke ku mugoroba.
Saa 2 ya siku ya Alhamisi,
Isaha 2 zo ku wa kane
hii ni saa ya usumbufu na kukosa usingizi.
ni umwanya wo kubura itiro no kucuragizwa.
Hata kama una usingizi umekulemea kiasi gani,
Naho woba ufise itiro rikunanije rwose,
ukienda kulala saa 2 ya Alhamisi upati usingizi.
ugiye kuryama isaha 2 zo ku wa kane nturonka itiro, itiro rica rihunga.
Usingizi unagoma. Sasa mchawi anaweza kainuia hii saa.
Umurozi rero arashobora kukutongera kuri uyu mwanya,
Hii saa hii anaweza kakutupia pepo la kukosa usingizi.
arashobora kugutera umudayimoni akubuza itiro.
Akilituma saa hii
Amurungise muri uyu mwanya arakugora rwose.
itakusumbua sana. Kuna watu muda wa kulala hawapati usingizi,
Hari abantu bagiye kuruhuka bataronka itiro,
lakini muda ambao sio kulala ndio wanasinzia.
ariko umwanya atari wo kuryama niho baca basinzira.
Ukitaka kupona,
Ushaka gukira,
itafute hii saa ndio uombe.
rondera uyu mwanya aba ari umwanya wo gusenga.
Matatizo yote ya kukosa usingizi
Ibibazo byose byo kubura itiro
au kusinzia muda ambao sio wa kulala,
canke gusinzira umwanya atari wo kuryama,
maombi yako yafanye saa 2.
amasengesho yawe uzoyakora isaha 2.
Saa 3 ya siku ya Alhamisi
Saa 3 zo kuwa kane
ni saa nzuri ya kusafiri.
ni umwanya mwiza wo gufata urugendo,
Unaanza safari.
gatangura urugendo,
Ni saa nzuri pia ya kuhama,
kandi ni umwanya mwiza wo kwimuka,
na pia ni saa nzuri ya kuhubiri.
kandi ni umwanya mwiza wo kuvuga ubutumwa.
Kwa hiyo hii saa 3 ina mambo hayo.
Iyo saa 3 ijejwe ibyo.
Ni saa nzuri ya kusafiri,
Ni umwanya mwiza wo gufata urugendo,
ni saa nzuri ya kuhama,
ni umwanya mwiza wo kwimuka,
ni saa nzuri ya kuhutubia au kuhubiri.
ni umwanya mwiza wo kuvuga ubutumwa canke gushinga intahe.
Saa 4 ya siku ya Alhamisi
Ku saa 4 zo kuwa kane
ni saa nzuri ya kuonana na watu wakubwa.
ni umwanya mwiza wo kuza kuraba abategetsi.
Halo.
Turi kumwe.
Saa 5 ya siku ya Alhamisi
Saa 5 zo kuwa kane
ni saa nzuri ya kuharibu ndoa
ni umwanya mwiza wo gutandukana urugo
au kuachana.
canke kwahukana.
Kile unachotaka kukiacha
Icyo ugomba kuvavanura naco cyose,
ambacho kimekuganda
icyakukumiyeko,
ni muda mzuri wa kukiacha.
ni umwanya mwiza wo kuvavanura.
Ni muda ambayo ndoa huwa zinapigwa.
Ni umwanya ingo zisambuka cyangwa zigasenyugwa.
Maana yake wanandoa wakigombana muda huu wataachana.
Ni ukuvuga ko abubase aba bana
Wakigombana muda huu wanandoa,
bariko baranyinyurana muri uyu mwanya abubakanye,
hakuna mtu anaweza kuisuluhisha tena hiyo ndoa.
nta n'umwe ashobora kumvikanisha urwo rugo.
Hiyo ndoa ndio imeshaharibika.
Urwo rugo ruba rusenyutse.
Kwa hiyo jilinde sana msigombane muda huu.
Wiyubare rero ntimukagwane muri aya masaha.
Saa 6 ya siku ya Alhamisi
Isaha 6 zo kuwa kane
ni saa ya wanandoa kuwa pamoja.
ni umwanya w'abubatse kuba bari kumwe.
Na kama itatokea kuna mimba imeingia sahihi,
Kandi ugasama muri uyu mwanya
atazaliwa mtoto bora sana,
uzovyara umwana mwiza cyane,
mtoto mzuri mno.
umwana mwiza cyane.
Saa 7 ya siku ya Alhamisi
Ku isaha 7 zo kuwa kane
ni saa ya kuyashinda mapepo majini.
ni umwanya wo kunesha abadayimoni b'amajini,
Ni saa ya nzuri ya kukemea mapepo,
ni umwanya mwiza wo gukankamira abadayimoni
unayashinda kwa urahisi.
ukayanesha byoroshe.
Saa 8 ya siku ya Alhamisi
Saa 8 zo kuwa kane
ni saa ya wapendanao kuwa pamoja.
ni umwanya w'abakundana kuba bari kumwe.
Saa 9 ya siku ya Alhamisi
Isaha 9 zo kuwa kane
ni saa ya kutenganisha, kuachanisha kati ya kitu kimoja na kingine,
ni umwanya wo gutandukana ikintu n'ikindi,
kutengana na vitu usivyovitaka
gutandukana n'ibintu udashaka
au kuachana na mtu usiyempenda.
canke kuvavanura n'umuntu udakunda.
Muda huu unaachana kirahisi sana.
Uyu mwanya muratandukana byoroshe rwose.
Saa 10 ya siku ya Alhamisi
Isaha 10 zo kuwa kane
ni saa ya kuharibu ndoa.
ni umwanya wo gusenyura ingo.
Saa 11 ya siku ya Alhamisi
11 zo kuwa kane
ni saa ya wanaopendana kuwa pamoja,
ni umwanya w'abakundana kuba bari kumwe, bahanurana,
kushauriana, kuambiana hili na lile, kufurahi pamoja,
baja inama, kunezerwa bari kumwe,
kula na kunywa pamoja,
kunywa no gusangirira hamwe muri barya bakundana.
wale wanaopendana.
Saa 12 ya siku ya Alhamisi
12 zo kuwa kane
ni saa ya upendo wa vitendo.
ni umwanya w'urukundo w'ibikorwa.
Yaani usiseme tu unanipenda,
Ntukavuge ati ndagukunda,
lakini unatakiwa uonyeshe matendo.
ariko garagaza n'ibikorwa.
Sio saa ya kusema nakupenda nakupenda.
Si umwanya wo kuvugisha amajambo ndagukunda ndagukunda,
Ni saa ya kumuonyesha unampenda kwa vitendo.
ni umwanya wo kumugaragariza ko umukunda n'ibikorwa.
Halo.
Turi kumwe.
Kwa hiyo tendo lolote linaloonyesha upendo kwa mtu,
Igikorwa cyose kigaragaza urukundo ku muntu,
hilo linafaa sana kufanya saa hii 12.
icyo ukwiye kugikora muri uyu mwanya wa 12.
Kama kumpa mtu zawadi,
Nimba ari guha umuntu agashimwe, nimba ari kuja kumuramutsa, nimba ari kumuha ikaze mu rugo,
kama kumtembelea, kama kumkaribisha nyumbani. Sio maneno, ni matendo.
si amajambo ni ibikorwa.
Kuna kitu hapa nataka nikiweke hapa.
Hari ikintu ngomba nshiremo ngaha.
Hii siku ya Alhamisi nilisema ni siku nzuri.
Uyu munsi wa kane navuze ko ari umunsi mwiza,
Nilisema siku nzuri zaidi katika wiki ni siku gani?
navuze ko ari umunsi mwiza mu ndwi. Mbega umunsi mwiza navuze n'uwahe?
Wamesema ni siku gani?
Jumapili na Alhamisi ndio ya kwanza.
Jumapili ndio siku nzuri kuliko zote. Ya pili kwa uzuri ni Alhamisi.
Wa Mungu ni umunsi mwiza uruta indi minsi yose. Umunsi ukurikira n'umunsi wa kane.
Siku mbaya kuliko zote ni Jumanne.
Umunsi mubi ku bubi uruta yose ni ku wa kabiri,
Na inayofuatia kwa ubaya ni Jumamosi.
kandi uwundi ukurikira mu bubi ni uwa gatandatu.
Siku ya Jumatatu, Jumatano na Ijumaa ni siku za kawaida.
Umunsi wa mbere n'uwa gatatu n'uwa gatanu n'iminsi isanzwe, si mibi rwose kandi si myiza rwose,
Sio mbaya sana, sio nzuri sana, ni siku za kawaida.
ni iminsi isanzwe.
Kwa hiyo katika siku nzuri na Alhamisi imo.
Kubw'ibyo mu minsi myiza n'uwa kane urimwo,
Kwa kuwa leo hii ni siku ya mwisho tunaizungumzia,
kuko ari umunsi wa nyuma dusozereyeko.
acha nikuambie kitu ambacho kitakuwa akiba.
Reka ndakubwira ikintu uza gushyira mu bubiko.
Mwaka ukianza na Alhamisi utakuwaje?
Umwaka utanguye ari umunsi wa kane uzoba ari umwaka umeze gute?
Ikionekana tarehe 1 mwezi wa kwanza ni Alhamisi,
Bigaragaye ko itariki 1 z'ukwa mbere kuri bonane ni ku wa kane,
huo mwaka utakuwa wa namna hii.
menya ko uyu mwaka uzoba umeze uku,
Utakuwa ni mwaka wa kibiashara sana.
uzoba ari umwaka w'urudandazwa rwose,
Mwaka ambao biashara zitafanyika sana.
umwaka urudandazwa ruzogenda neza rwose,
Lakini pia
kandi
mwaka ukianza na Alhamisi, watu watapendeza sana.
abantu bazohimbagwa rwose canke babegwe rwose.
Mwaka ukianza na Alhamisi
Umwaka utanguye ku wa kane
utakuwa na warembo wengi.
uzoba ufise abeza benshi.
Yaani kila msichana unayekutana naye ni mrembo.
Umwigeme wose uzohura nawe ni mwiza,
Unasema, mbona huyu ni mzuri?
ati uko ari mwiza
Ndio yule yule aliyekuwa mwaka jana.
ni wa wundi uko yari ameze mu mwaka uheze,
Lakini mwaka ukianza na Alhamisi watu wengi wanakuwa wazuri.
ariko umwaka utanguye ku munsi wa kane abantu benshi baba beza.
Mwaka ukianza na Alhamisi
Umwaka utanguye ku wa kane
wakulima watavuna sana mwaka huo.
abarimyi bazokwimbura rwose,
Lakini pia pamoja na kwamba watavuna sana,
kandi hamwe no kuba bazokwimbura rwose
wanatakiwa wavune haraka, wavune mapema,
bikwiye yuko bimbura hakiri kare,
kwa sababu mvua nyingi zitanyesha wakati wa mavuno.
kuko imvura izogwa ku bwinshi igihe cyo kwimbura.
Kwa hiyo waliovuna mwanzoni mazao yao yatakuwa salama,
Ku bw'ibyo abazotangura kwimbura ivyimburwa byabo bizoba impore, bizoba amahoro.
waliochelewa kuvuna mazao yataharibika na mvua.
Bagiye bazobisigira mu murima bizokononwa n'imvura.
Hello.
Turi kumwe.
Mwaka ukianza na Alhamisi watu watasoma sana mwaka huo.
Umwaka utanguye kuwa kane, menya ko abantu bazokwiga rwose muri uwo mwaka.
Kama kuna shule nzuri unataka upeleke mtoto wako,
Nimba hari ishure nziza ugomba kujyanayo umwana wawe,
Mwaka ukianza na Alhamisi shule zinaweza zikajaa.
Umwaka utanguye kuwa kane amashuri azoba yuzuye.
Kwa hiyo natakiwa umpeleke mapema,
Bikwiye yuko ugenda hakiri kare,
kwa sababu ni mwaka wa muamko wa kusoma.
kuko ni umwaka w'umuvyuro wo kwiga.
Mwaka ukianza na Alhamisi
Umwaka utanguye kuwa kane
ni mwaka ambao hauna vita vita nyingi,
ni umwaka utagira intambara ku bwinshi,
hauna vita vita sana.
nta ntambara nyinshi.
Mwaka ukianza na Alhamisi,
Umwaka utanguye kuwa kane
wanafunzi mwaka huo watafaulu sana.
abana muri uwo mwaka baratora ibyigwa rwose.
Mwaka ukianza na Alhamisi,
Umwaka utanguye kuwa kane
wasomi wale wenye elimu kubwa
abanyabwenge rwose bajya banonosora ibyigwa
wataumwa umwa sana, wataugua sana.
bazogwaragurika rwose,
Yaani wasomi wale wakubwa,
bajya babize rwose,
madaktari, maprofesa
abadogiteri na ba bandi barurangiranwa mu byigwa
wataugua ugua sana,
baragwaragurika rwose,
lakini vifo vitakuwa vichache.
ariko imfo zizoba ari nkeya.
Mwaka ukianza na Alhamisi,
Umwaka utanguye kuwa kane
atakayemchokoza mwenzie kwenye vita
uzotanguza intambara niwe azokubitwa.
ndiye atakayepigwa. Kwa hiyo hata kama kunatokea vita,
Kubw'iwe naho kuwaduka intambara,
yule aliyemchokoza mwenzie
uwatanguje wasomborokeje intambara niwe azokubitwa.
ndiye atakayepigwa. Mwaka ukianza na Alhamisi,
Umwaka utanguye kuwa kane
wafugaji watapata faida kubwa.
aborozi bazokunguka rwose,
Mifugo itakuwa na neema,
ubworozi buzoba bugira ubuntu,
mifugo itazaa vizuri.
ibitungwa bizorondoka neza.
Na mwaka ukianza na Alhamisi,
Kandi umwaka utanguye kuwa kane
sherehe zitakuwa nyingi,
iminsi mikuru izoba myinshi,
yani sherehe mbalimbali,
ni ukuvuga ko iminsi mikuru itandukanye, ubukwe,
harusi, furaha furaha,
umunezero, guhimbagwa, kunezerwa,
makusanyiko makusanyiko ya kushangilia na kufurahi
amakoraniro yo kunezerwa azoba menshi muri uyu mwaka.
yatakuwa mengi mwaka huo. Nimemaliza kipande hicho,
Ndarangije icyo gice,
kipande cha mwaka ukianza na Alhamisi.
igice cy'umwaka utanguye kuwa kane.
Tunaenda kipengele cha mwisho,
Tugiye ku gice cya nyuma,
majini ya siku ya Alhamisi.
amajini yo kuwa kane.
Jini wa kwanza wa siku ya Alhamisi,
Umujini wa mbere wo kuwa kane
yeye anaitwa Sorso. Sorso.
yitwa Sorso.
Sorso.
Sorso
Ukimuona katika ulimwengu wa roho huyu Sorso
umubonye mu isi imwe mu Sorso
anaonekana kama mfalme aliyepanda simba,
agaragara nk'umwami ari hejuru y'intare,
akiwa na upanga ukiwa wazi mkononi mwake,
kandi afite umupanga ugaragara mu kuboko kwiwe.
alafu amevaa koti ambalo ni nusu,
Yambaye agakoti k'akajire,
koti kafupi hivi,
agakoti k'akajire
kafupi sana.
kakandi kagufi gose.
Jini wa pili wa siku ya Alhamisi,
Umujini agira kabiri wo kuwa kane,
jini wa pili wa siku ya Alhamisi
umujini agira kabiri
anaitwa Borgoti.
yitwa Borgoti.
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 Huyu ni jini wa pili wa siku ya Alhamisi.
Uwo ni umujini wa kabiri wo kuwa kane.
Yeye anaonekana kama shujaa,
Agaragara nk'umuhizi,
amevaa mavazi ya chuma,
yambaye imyambaro y'icyuma
alafu ni mkakamavu sana.
kandi ni kigatanya gose.
Huyo ni jini wa pili wa siku ya Alhamisi.
Uwo ni umujini agira kabiri wo kuwa kane.
Jini wa tatu wa siku ya Alhamisi
Umujini wa gatatu wo kuwa kane
Anaitwa Jobawa.
Yitwa Jobawa.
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 Ni kama vile unasema Jobawaha, lakini ile a ya mwisho usiweke.
Ni nkuko uvuga Jobawaha, ariko a irangiza ntuyishireko.
Jobawa.
Jobawa
Huyo ni jini watatu ya siku ya Alhamisi.
ni umujini agira gatatu wo kuwa kane.
Yeye ukimuona katika ulimwengu wa roho
Uwo mubonye mu isi y'impwemu
ni kama mti mkubwa na mnene usiokuwa na miiba.
ni nk'igiti kirekire kinini rwose kitagira amahwa.
Mti huo ni kama unateleza hivi,
Ico giti ni nk'uko kinyerera,
una majani mengi na matawi mafupi mafupi.
gifise amashami menshi n'amababi menshi, kandi amashami yacu ni magufi magufiya.
Huo mti ni mnene sana.
Ico giti ni kinini rwose.
Jini wa nne wa siku ya Jumaa au wa Alhamisi
Umujini agira kane wo ku munsi wa kane
anaitwa Jorabawa.
yitwa Jorabawa.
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 Ni kama vile unasema Jorabawaha, lakini ile a ya mwisho uweki.
Ni nk'uko uvuga Jorabawa, ariko ayirangiza ntushireko.
Jorabawa ni jini wa nne wa siku ya Alhamisi.
Uwo Jorabawa ni umujini agira kane wo kuwa kane.
Yeye ni kama dume la pongo lililokomaa.
Ni nk'ifizi y'impongo ishaje ikuze.
Ndivyo anavyoonekana,
Uko niko igaragara.
kama dume aliyekomaa sana wa pongo.
Ni nk'ifizi ikuze rwose y'impongo.
Jini wa tano wa siku ya Alhamisi
Umujini agira gatanu wo kuwa kane
anaitwa Montenejana.
yitwa Montenejana.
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 Ile na unaweka n mbili na na.
Na izirya ne ushiramo zibiri.
Montenejana.
Montenejana
Yeye ni kama dume kubwa la ng'ombe
ni nk'ifizi y'inka
ama mbogo
canke imbogo
mwenye rangi nyekundu,
isa n'agahama,
lakini ana mabakabaka meupe, ana madoadoa meupe,
ariko hakaba harimo ibibakabaka ibyera,
alafu ana ndita usoni mwake. Ndita ni ile mtu ile
kikagira ibikunyanzi mu maso.
makunyanzi. Ana makunyanzi.
Gifise imikunyanzi mu maso.
Huyo anaitwa Montenejana.
Uwo yitwa Montenejana.
Ni dume kubwa la ng'ombe au nyati mwenye rangi nyekundu,
Ni imfizi y'inka canke indogoba isa n'agahama,
na ana madoadoa meupe,
ikagira ibibakabaka byera,
ana makunyanzi usoni mwake.
ikagira n'ibikunyari mu maso.
Jini wa sita wa siku ya Jumamosi
Umujini wa gatandatu wo kuwa kane
anaitwa Mbushda.
yitwa Mbushidaha.
Mbushda
Mbushidaha
ni kama unasema Mbushidaha, lakini ile a ya mwisho usiiweke.
ni nk'uvuga ati Mbushidaha, ariko a irangiza ntuyishireko.
Yeye anavyoonekana katika ulimwengu wa roho,
Wewe uko agaragara mu isi y'impwemu
anaonekana kama upanga unaomeremeta.
aboneka nk'umupanga ukayangana,
Ni panga alijashikwa na kitu chochote
umupanga mushasha utarakora n'ikintu na kimwe
na linameremeta.
kandi ukayangana.
Huyo ni Mbushida.
Uwo ni Mbushinda,
Ni jini wa sita wa siku ya Alhamisi.
ni umujini agira gatandatu wo kuwa kane.
Jini wa saba wa siku ya Alhamisi
Umujini w'indwi wo kuwa kane
anaitwa Bashimami.
yitwa Bashimami.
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 Bashimami ukimuona katika ulimwengu wa roho
Bashimami umubonye mu isi y'imwemu
ni kama tausi mwenye kichwa cha nyoka.
ni nka iyo nyoni ijya bita ndege tausi
Ni kama ndege tausi mwenye kichwa cha nyoka.
ifise umutwe w'inzoka.
Hello?
Turi kumwe,
Huyo anaitwa Bashimami.
yitwa Bashimami.
Huyo ni jini wa saba wa siku ya Jumaa, wa Alhamisi.
Uwo ni umujini w'indwi wo kuwa kane.
Jini wa nane wa siku ya Alhamisi
Umujini w'umunani wo kuwa kane
anaitwa Soditi.
yitwa Soditi.
Anaitwa Soditi.
Yitwa Soditi.
Soditi ukimuona katika ulimwengu wa roho
Soditi umubonye mu isi y'imwemu
ni kama kijana mwenye kofia iliyopambwa maua.
ni nk'umusore yambaye inkofero isharijwe n'amashugwe.
Huyo ni jini wa siku ya Alhamisi
Uwo ni umujini wa kane wo ku munsi wa kane
anayeitwa Soditi.
yitwa Soditi.
Jini wa tisa wa siku ya Alhamisi
Umujini w'icenda wo kuwa kane
anaitwa Mongobai.
yitwa Mongobayi.
Anaitwa Mongobai.
Yitwa Mongobayi.
Ukimuona huyu katika ulimwengu wa roho
Umubonye mu isi y'imwemu
anaonekana kama shuka kubwa sana
agaragara nk'umushuka munini gose
au bendera kubwa sana,
canke idarapo nini gose
ina pembe tano.
ifise amahembe atanu.
Kwa kawaida shuka si ina pembe nne?
Mbega amashuka, ishuka niba rifise amahembe ane,
Hata bendera si ina pembe nne?
n'ibendera riba rifise amahembe ane,
Lakini hii ina pembe tano.
ariko uyu wewe aba afise amahembe atanu.
Alafu shuka yenyewe inavyoonekana
Kandi iryo shuka ingene rigaragara
ni kama imeloa damu au imelukiwa lukiwa na damu.
ni nk'uko yatose mu maraso canke yagurukiweko n'amaraso.
Halo?
Turi kumwe.
Huyo ni jini wa tisa wa siku ya Alhamisi.
Uwo ni umujini w'icenda wo kuwa kane.
Jini wa 10 wa siku ya Alhamisi,
Umujini w'icumi wo kuwa kane kandi niwe wa nyuma
na ndio wa mwisho kwa leo, anaitwa Tulayaha.
yitwa Tulayaha.
Ile aya mwisho usiiweke.
A irangiza ntushireko.
Tulayaha.
Tulayaha.
Tulayaha. Lakini ile a ya mwisho usiweke.
Tulayaha.
Usiweke tu ile a mwisho kule.
Aya irangiza kurako.
Muonekano wake ukimuona katika ulimwengu wa roho
Ingene agaragara mu isi y'impwemu
ni kama mpira au puto kubwa
ni nk'umupira canke ipoto nini
lililojaa maji meusi ndani.
ryuzuye amazi yirabura muri ryo.
Na ule mpira una mistari mistari ya kijani na blue.
Kandi uwo mupira ufise uturongo dusa n'urwatsi rutoto n'uturongo dusa n'ubururu.
Halo?
Turi kumwe.
Kama kabumbu hivi
Nk'umupira
ambayo imejaa maji meusi ndani.
yuzuyemo amazi yirabura
Na ina mistari ya blue na meusi na kijani.
kandi kagira uturongo tw'utwatsi rutoto n'uturongo tw'utubara tw'ubururu.
Halo?
Turi kumwe.
Somo letu linaishia hapa la wiki.
Icigwa cacu c'indwi turasozereye hano.
Somo hili ni somo muhimu sana.
Iki cigwa ni icigwa nyamukuru rwose.
Halo?
Turi kumwe.
Ni somo muhimu sana
Ni icigwa nyamukuru rwose
kwa sababu linakufunulia vitu ambavyo pengine ulikuwa huvijui.
kuko rikuhishurira ibintu kumbura utaruzi.
Na baada ya kujua utafanya kazi vizuri.
Kandi wese kubimenya ugiye gukora akazi neza.
Nimekwambia humu mimi nina masomo mengi
Nakubwiye ko je ngafise ivyigwa byinshi.
ambayo hayo yote
Ibyo byose
yanasubiri majira na wakati.
birindiriye igihe n'umwanya.
Halo.
Turi kumwe.
Si unaona kila siku nakutajia malaika wa siku hiyo anaitwa fulani.
Nabona ko munsi munsi ko ndakubwira tumarayika w'uwo munsi yitwa naka.
Naweza nikapeleka somo la malaika hao tu peke yake.
Ndashobora gutanga icigwa cy'abamarayika bonyene.
Kwa mfano malaika wa leo nimesema anaitwa nani?
Nka mumarayika w'uno munsi mbega navuze ko yitwa nde?
Nimeshasahau.
Nzamwibagiye.
Sikulaumu kwa kusahau kwa sababu hivi vitu ni vigeni. Hivi vitu ni vigeni, sikulaumu kwa kusahau. Mimi ni mwalimu.
Sindagucira urubanza ko woyibagiye kuko nibishasha je ndi mwigisha.
Halo. Israfili.
Israfimu.
Naweza nikamuelezea tu Israfili kwa siku kama hivi leo hivyo.
Ndashobora kwigisha ku Israfile nk'umunsi wose ugahera.
Nikakuelezea tu yeye ni nani na anafanyaje kazi.
Nkakubwira uwo ari we n'ingene akora ibikorwa.
Halo.
Turi kumwe.
Kwa hiyo haya yapo.
Ibi rero biriho.
Ndio maana nimekwambia ulimwengu wa roho ni mkubwa sana.
Kuco gituma nakubariye ko isi y'imwemu ni nini gose.
Tunavyoishi katika ulimwengu wa mwili,
Uko tubaye mu isi y'umubiri,
tunayaishi mambo madogo sana, machache sana.
tuba mu bintu canke duca mu bintu bikeya gose
Halo.
uhwanije n'ibiri mu isi y'impwemu.
Kuna vitu vingi bado hatujavijua.
Isi y'impwemu ifise ibintu byinshi gose tutaramenya.
Halo.
Turi kumwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haya yote Mungu atusaidie.
Ariko muri ibyo byose Uhoraho wadufashe.
Mungu ameleta hili somo kwa wakati wake.
Uhoraho yazanye ikigwa mu mwanya wacu.
Hata nilivyokuja hapa Bujumbura sikupanga kupeleka hili somo.
Jewe maze kuza hano mu Burundi sinari niteguye kuzokwigisha.
Sikupanga kabisa kupeleka somo hili.
Sinateguye kubigisha iki cigwa.
Lakini inaonekana ndio majira yake.
Ariko bigaragara ko ari wo mwanya wawo.
Mimi nilipanga nianze na somo la nani ni nani.
Je natanguye ko duhera mu cigwa ca inde ninde.
Nieleze mtu wa namna hii,
Ndakubwira uti umuntu ameze uku,
wa namna hii na namna hii na namna hii
uyu ameze uku, uyu umeze uku n'umeze uku,
anafaa afanye kazi za namna hii.
bakwiye gukora ibi na biriya.
Kama ni biashara afanye za hivi.
Nimba ari urudandazwa kuri uru,
Akifanya biashara hii atafilisika,
akoze uru rudandazwa arahomba, ntashobora kuronka inyungu.
hawezi kupata faida. Akifanya kazi hii hawezi kufanikiwa.
Arukoze igikorwa ndashobora kururanirwa,
Lakini yeye huyu anaweza hiki na hiki na hiki.
ariko uyu ashoboye iki n'iki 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 na kiriya.
Ni bora kwenye hiki na hiki na hiki na hiki.
Ni byoba byiza akoze ibi n'ibi na biriya.
Si unaona lenyewe ni somo.
Nubona ko naco ari cigwa.
Nilikuwa nataka nichambue mmoja mmoja baada ya mwingine.
Nagomba nsobanure kimwe ku kindi.
Manake nilitaka kila mmoja hapa
Nagombye kuba umwe wese hano
ajue yeye ni nani na anatakiwa kufanya kazi gani.
yimenye uwo ari we kandi icyo agomba gukora.
Hata kama umekosea ukafanya kazi nyingine, mimi ningekwambia tu umekosea.
Naho wahushije ukora ibindi, nari kukubaza ati warahushije,
Huko unapofanya huwezi kufanikiwa.
ibyo uriko urakora ntushobora kuroranirwa.
Mafanikio yako yako huku.
Kuroranirwa kwawe kuri muri ibi.
Kuna mwingine ni anatakiwa afanye biashara ya nguo,
Kandi hari uwundi akwiye ko akora urudandazwa rw'umwambaro,
lakini mwingine akifanya biashara ya nguo hawezi kupata faida.
ariko uwundi ko adandaje imyambaro ntashobora kuronka inyungu.
Kuna mwingine hatakiwi kufanya biashara kabisa.
Uwundi ntakwiye kudandaza haba na mba.
Anatakiwa afanye kazi, aajiriwe ndio afanikiwe.
Bikwiye yuko bamuha akazi baze baramuhemba.
Kuna mwingine anatakiwa alime, yeye ameng'ang'ania kufanya kazi.
Hari uwundi bisaba ko arima aba umurimyi yumiye ku kazi.
Kuna mwingine anatakiwa afuge, yeye ameng'ang'ana na kulima.
Hari uwundi bisaba yuko aba umworozi yagumye rero mu kazi.
Kuna mwingine anatakiwa afanye biashara ya kuvuka nje ya nchi,
Hari uwundi bisaba ko akora urudandazwa rwo gusohoka hanze y'igihugu,
yeye anafanya biashara ya sehemu moja tu,
wagakora urudandazwa ari ahantu hamwe,
ameweka duka.
yashizeho ibotike,
Anasema jamani, mbona wenzangu wanauza?
ati ko bene data bagurisha,
Kumbe alitakiwa achukue kwa hao wenzie wanaouza,
kumbe we byasaba ko afata kuri abandi bagurisha,
aende nchi jirani akauze,
abitware mu gihugu c'ababanyi abirangutse,
atoe kwenye hiyo nchi vitu vingine alete huku.
akure mu gihugu ibindi bintu abizana ino iwabo.
Halo,
Turi kumwe.
kuna mtu ananielewa hapa?
Harimo umuntu ariko aranawura,
Kuna mtu anatakiwa tu yeye aunganishe watu,
hari umuntu asabwa kuzoba umuhuza,
yaani yeye awepo, atafute mtu anayetafuta bidhaa, alafu amtafute mwenye bidhaa awakutanishe.
arondera umuntu arazana akazi,
Anatakiwa awe dalali. Dalali kazi yake ni kwamba wewe unatafuta kitu fulani hujui pa kukipata, mimi najua pa kukipata.
akasabwa kuba umukomisiyoneri. Rero
Mwenye kuwa nacho na asiyekuwa nacho, anayetafuta na mwenye nacho hawajui wakutane wapi.
udandaza n'uriko ararondera kugura ntibazinanye, ntibazi naho bohura, waca bahuza akaba umukomisiyoneri.
Sasa mimi niko katikati, najua vinapatikana wapi,
Jewe menya aho ibi bigurishwa, nkamenya n'ubikeneye ahari,
najua anayehitaji yuko wapi, na yenyewe ni kazi.
naco ni igikorwa.
Halo. Sasa kuna mwingine anatakiwa awe hivyo.
Turi kumwe. Hari uwundi bisaba ko akora ico gikorwa,
Yeye anakazana kuwa na biashara, anatafuta wateja.
wakarondera kuba umudandaza arondera abakiriya,
Kumbe alitakiwa atafute wateja wakati biashara ni ya mtu mwingine.
kumbe yasabwa kurondera abakiriya arondera uwundi.
Hilo ndio somo nilitaka kupeleka hapo.
Ivyo nivyo nari nteguye kubigisha.
Ukiangalia unasema mwingine anaweza akasema angepeleka hilo sasa.
Uwundi ashobora kuvuga ati iyo twigisha ico naco,
Wengine tunafanya vitu tunaona hatufanikiwi, unaacha unaenda kwingine.
abandi turakora ibintu tukabona tutaroraniwe, tukareka tukaja mu bindi.
Unasema bwana sasa somo hilo ndio lingekuweka wewe kwamba wewe unatakiwa kufanya nini wewe.
Iryo shure rero niryo ryari kukubwira ibyo usabwa gukora.
Manake nilitaka nimueleze mtu mmoja mmoja.
Nashaka nigishe umuntu umwe umwe.
Halo.
Turi kumwe.
Lakini majira na wakati Bwana atakaopenda, yote hayo utayajua.
Ariko igihe cy'Uhoraho kigeze ibyo byose uzobimenya.
Siwezi kusema nitakuja lini.
Sinshobora kuvuga ngo nzogaruka ryari,
Siwezi kusema nitayasema lini.
sinshobora kuvuga ngo nzobivuga ryari,
Lakini majira ya Bwana yapo.
ariko igihe cy'Uhoraho kiriho.
Na sio lazima niyaseme mimi.
Kandi si ngombwa ko ndabyigisha jewe,
Unaweza ukayapata akawa amesema mwingine.
urashobora gusanga biriko birasigura uwundi.
Halo.
Turi kumwe.
Kuna watu leo wanasumbuliwa na majini mahaba
Hari abantu uno munsi bagowe bagoka n'amajini y'urukundo,
kwa sababu ameoana na mtu ambaye sio sahihi.
kuko yarongoranye n'umuntu atari gwiwe.
Jini likiona huyu na huyu hawaendani,
Ijini rimaze kubona ko uyu n'uyu batajanye,
linaingilia hapo kati, litawavuruga balaa.
rica ryinjirira nabo, rirabonona mutangare.
Halo.
Turi kumwe.
Sasa kuna somo maalum, nani amuoe nani,
Hari icigwa rero nyaco, ninde arongora nde,
nani aolewe na nani.
ninde yorongorwa nande.
Sasa hii somo ni gumu kidogo,
Ni icure rigoye gose rigumye gatoya,
kwa sababu unasema nani anatakiwa kumuoa nani
kuko uvuga ati ninde akwiye kurongora nde,
wakati wengine wameshaoa na kuolewa.
kandi abandi baza bubakanye.
Sasa unafikiri inakuwa rahisi kumwambia huyu uliyemuoa sio sawa?
None wibaza ko ari cyoroshe kumubwira ati wowe warongowe siwe nimero yawe?
Anaweza kwambia lakini tunaishi vizuri, tunapendana.
Ashobora kuba ati ariko tubanye neza turakundana.
Unamwambia kwa wewe hivi ulivyo
Amubwira ati wowe ngene umeze
na mke wako hivi alivyo,
n'umugore wawe ukuntu ameze,
ndoa yenu itakuwa na amani kwa miaka 4.
urugo rwanyu ruzogira amahoro mu myaka 4,
Baada ya hapo vurugu itatokea.
Nyuma yaho umudurumbano uzotangura.
Hata kama mnaona amani ipo sasa,
Naho mubona ko mubanye mu mahoro, uyo ntiyari wiwawe.
huyu hakuwa wa kwako. Ndio ugumu wa hilo somo sasa.
Niko gukomera kw'icyo cigwa,
Kwa sababu hiyo sio biashara kusema utaacha utafanya nyingine.
kuko si icigwa uvuga ati ndareka uyu ndongora uwundi.
Hayo ni maisha
Ubwo n'ubuzima
mpaka kifo kiwatenganishe
shitsi urupfu rubatandukaniye canke Yesu aze uno munsi,
au Yesu atokee leo. Kwa sababu mbinguni hatuendelei na ndoa zetu.
kuko mu ijuru ntituzokubakana.
Haleluya. Nipe swali kama lipo.
Zana ikibazo niba kiriho.
Leo tuwe na maswali machache, kama matatu tu yanatosha.
Uno munsi tukeneye ibibazo nka bitatu gusa birakwiye.
Swali.
Ikibazo.
Swali lipo hapa kwa mama. Mpatie mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Nilikuwa nataka tu kuuliza haya majina ya malaika
Nagomba kubaza aya mazina y'abamarayika
mliyatoa wapi?
nawe nyene wayakuye he?
Ndo swali hilo.
Ndio majina yao. Hakuna tulipoyatoa, ndio ya kwao.
Ndo tunataka tujue sasa yametoka wapi, yameandikwa, mmepata kwenye kitabu gani? Maana tunamwona Gabrieli, Mikaeli, ndo tutaka tujue na hayo majina ya malaika.
Kuko tubona Mikayeli na Gaburiyeli nibo mazina y'abamarayika, tugomba tumenye ayo yandi mazina mwayakuye he mu gitabo cyahe.
Majina yaliyoandikwa ya malaika yako kwenye vitabu vingi tu.
Amazina yanditswe y'abamarayika yanditswe mu bitabo byinshi rwose.
Tofauti itakuwa ni lahaja tu.
Ikibazo cyangwa ubutandukane bwoshobora kuba
Namna ya kutamka, matamshi.
ukuntu bayatura.
Wengine watasema Israfil,
Abandi baravuga ati Isirafili,
wengine watasema Israfal,
abandi bakavuga ati Israfale,
wengine wataita Jibrili,
abandi bahamagara ati Gaburiyeli,
wengine wataita Gabrieli.
bamwe baravuga Jibrili, abandi bakavuga Gaburiyeli.
Tofauti itakuwa ni matamshi kutokana na jamii za watu.
Itandukano rishobora kuba ari kwatura bivanye n'imiryango y'abantu.
Lakini majina haya ni yako kwenye vitabu vingi.
Ariko aya mazina yanditswe mu bitabo byinshi,
Sasa sijaviorodhesha hapa kusema kitabu gani na kitabu gani, lakini vitabu vingi vinaeleza.
sindabikoranya ngo mvuge mu gitabo ikihe na kihe, mugabo ibitabo byinshi bivuga kuri aya mazina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Nilikuwa nataka uliza haya mapepo majini ambayo tumetajiwa yanavuruga Burundi, Tanzania na Rwanda na Ulaya yanavuruga.
Aya majini twabwiwe mbega niyo akora mu Buyenzi, mu Burundi, mu Rwanda, mbega ni Buraya niyo akora ya nyene?
Tena Ulaya ndio yanavuruga zaidi.
Iburaya niyo abavuruga rwose,
Halo. Ulaya ndio yanavuruga zaidi.
Iburaya niyo abagora rwose,
Kwa sababu Ulaya kuna miaka fulani shetani alitaka kugeuza Ulaya liwe bara la majini peke yake.
kuko Iburayi Satani yagomba guhindura Iburayi kibe ibe kontina y'amajini gusa.
Yaani lilikaa baraza la kuzimu
Bakoranye inama ikuzimu,
likasema kuna mabara mbalimbali, kuna Afrika, kuna Amerika,
baravuga ati hari kontina zitandukanye, hariho Afurika, hariho Amerika,
kuna Asia.
kuna muri Aziya,
Kote huko wanaishi binadamu.
hose haba abana b'abantu.
Tutafute bara moja liwe na majini tupu.
Turondere kontina imwe tuyishyiremo amajini gusa.
Wakaamua Ulaya iwe bara la majini matupu.
Bahitamwo Iburayi ibe kontina y'amajini yonyene, Europe.
Likaanza zoezi la kuondoa binadamu wote Ulaya
Batangura imyimenyerezo byo gukuraho kuzimangana abana b'abantu bose i Burayi,
na kuanza kuzalisha majini yaanze kuishi.
kandi gutangura kugwiza amajini atangure kurondoka no kugwirira muri ico gihugu.
Kama nakumbuka vile ni kwenye karne ya 6 ya 7 hivi.
Mu kinjana ca gatandatu c'indwi
Mpaka niangalie kwenye kumbukumbu zangu vizuri.
Mpaka ndabe mu cibutso canje neza.
Ulaya ilikuwa bado ni moja moja hivi.
Iburaya hari hakiri hamwe,
Walikuwa wanashirikiana kwa vitu vingi.
kandi bafatana bose hamwe mu bintu byinshi.
Majini yakazaliwa sana.
Abajini ararondoka ku bwinshi,
Ikafika mahali Ulaya ikatunga sheria
hageraho Iburayi bashiraho ibwirizwa
kwamba yoyote mwenye mapepo
ati umuntu wese afise abadayimoni
auawe.
yicwe.
Ulaya iliwahi kupitisha hiyo sheria miaka hiyo.
Iburayi bigeze gusemerera iryo bwirizwa n'ibwirizwa ryabaye muri leta.
Ni sheria kabisa. Ukionekana tu pepo limepanda,
Ugaragaye ko ufise umudayimoni akuduzemwo, bagutwara mu bucamanza,
unapelekwa mahakamani, unahukumiwa na serikali.
ugacibwa ubucamanza, ugacibwa urubanza na leta.
Halo?
Turi kumwe.
Mashahidi wanakuja wanatoa ushahidi
Ibyabona bikaza bikavuga bigatanga ibyabona amasura,
kwamba alipandisha mapepo huyu,
ati uyu yaduzwemo n'abadayimoni,
na hakimu akijiridhisha anakuhukumu.
kandi mu rubanza rwiwe aca gucira urubanza.
Kuna waliohukumiwa kukatwa kichwa,
Kwariho abacibwiwe ku rubanza rwo kwimitwe,
kuna waliohukumiwa kunyongwa,
hari abacira urubanza rwo kunigwa,
na kuna waliohukumiwa kuchomwa moto.
hari abacira urubanza rwo guturigwa umuriro.
Kule Ujerumani katika mji wa Würzburg
Hariya muri Alemanye mu gihugu ca Augsburg
walifanya sana hayo mauaji,
barakoze rwose ubwo bwicanyi,
na ikafika mahali ikaundwa tume ya wataalamu.
kandi hagoraho bakora bagira inama canke imigwi,
Kikawa ni kikundi cha wataalamu
n'imigwi y'abanyabwenge,
wanapita nyumba kwa nyumba
baca inzu imwe imwe ku yindi,
wakimkagua mmoja baada ya mwingine.
basuzumwe ku wundi.
Anayeonekana ana mapepo anapelekwa mahakamani
Uwo basaza afise abadayimoni baca bamutwara mu bucamanza
ndani ya mji wa Würzburg.
mu gihugu ca Augsburg.
Wakapita wakasema waanze na watoto.
Bavuga ati duhere ku bana.
Wakagundua ndani ya mji mmoja wa Würzburg
Basanga mu gisagara kimwe ca Augsburg
watoto wadogo wapatao 300 wanatakiwa kunyongwa.
abana batoya bashika 300 bikwiye yuko banigwa,
Na wakapeleka,
kandi barabakoranya.
hukumu ikapita wauawe.
Urubanza rurarengana ati nibicwe,
Na wakapata ushuhuda wa watu wengine.
kandi baronka n'intahe z'abandi bantu.
Kuna binti mmoja anaitwa Ana alihukumiwa kuchomwa moto.
Hari umwigeme umwe yitwa Anna bamuciriye ku rubanza rwo kumuturira mu muriro.
Alieleza jinsi anavyoshirikiana na majini.
Yavuze ukuntu akorana n'amajini.
Sasa watoto wadogo kabisa
Abana batoya rwose
wa miaka 5, 4
ab'imyaka 4 5
wana mapepo.
bafise abadayimoni,
Na kipindi hicho Ulaya sasa hakuna wa kukemea mapepo.
kandi ico gihe i Burayi nta n'umwe yakankamira abadayimoni.
Wale wakemea mapepo ni kizazi kimeshapita.
Abakankamira abadayimoni rwarurunganwe ruza rwahise,
Lakini wapo wataalamu wanaogundua huyu anayo,
ariko hariho abanyabwenge bavuga ati uyu afise abadayimoni.
ambao wao wenyewe walikaguana wenyewe kabla ya kwenda kukagua wengine.
Abo bonyene babanje gusuzumana imbere yo kuza gusuzuma abandi.
Yule gavana wa mji wa Würzburg aliteua kikundi cha watu,
Uwo buramatari wo muri ico gisagara yatoranije ababijejwe,
alafu wakakaguana wenyewe kwanza.
baca batangura gusuzumana bonyene kuri bonyene.
Wale walio safi ndio wakaenda kupita nyumba kwa nyumba.
Abasa neza basanze basa neza nibo bagenda baca inzu ku yindi.
Wakaanza na hao watoto wadogo.
Baca bahera kuri abo bana batoya.
Ripoti akapelekewa gavana kwamba hawa ndio wanatakiwa kuuawa.
Iyo komisiyo itwara amakuru kuri buramatari ataba nibo bakwiye kwicwa.
Gavana akasimama kwenye mkutano mkubwa
Buramatari ahagarara mu ikoraniro rikomeye,
akasema, kwa kweli inasikitisha,
Aravuga ati by'ukuri birababaje
kama hawa ni watoto wadogo wako hivi,
nimba abo bana batoya bameze uko,
baadaye wataenda kwa watoto wakubwa wakubwa kidogo,
mu nyuma bakurikira abana bakuru bageze mu bigero.
baadaye wataenda kwa watoto wanaofikia kama wanakaribia ujana,
Batoye abana bari hejuru bisumbuye gatoya, mu nyuma baza kurondera abandi nk'imisore,
baadaye watakuja kukagua vijana,
mu nyuma bagera ku rwego rw'imisore imiyabaga,
baadaye watakuja kukagua wazee.
mu nyuma bashikira abasaza.
Kama watoto wadogo namna hii 300 wanatakiwa kuuawa.
Nimba abana batoya bangana uku 300 basabwa kwicwa,
Kama ikifikia zamu ya umri kama wangu,
mbega nibagera ku rungano rwanje, mbega twese ntituzoheregetera?
si wote tunaisha? Sasa tunafanyaje?
Mbega tubigenze gute?
Akalia mbele ya mkutano
Ararira imbere y'ikoraniro,
akasema, kwa kweli
aravuga ati by'ukuri
Mungu ametuacha.
Imana yaraduhebye.
Yuko wapi Mungu tunayemsoma kwenye vitabu?
Mbega iri hehe Imana twize mu bitabo?
Mbona tunasikia kuna watu walikuwa wanasema pepo toka linatoka?
Ko tumva ko hari abantu bigeze kuza baravuga ati mwa dayimoni mvamwo, agahunga.
Mbona kuna watu walikuwa wanasema tu pona na mtu anapona?
Ko hari abantu batura ati kira, umuntu akaba arakize.
Ina maana huu wote ulikuwa ni uongo.
Bisobanura ko ibyo byose bakora byari kinyoma.
Lakini kwa nini Mungu ameruhusu hawa
Ariko kubera ko Imana yarekuye,
Kwa nini Mungu ameruhusu hiki kizazi kimepita?
kubera ko Imana yarekuye ko urwo rungano rurengana,
Kwa nini tuliozaliwa sasa hivi hatuna uwezo huo?
kubera iki aburungano rwa none ubwo bubasha atabadufise,
Au Mungu alikuwa na nguvu zamani?
canke Imana yari ifise inkomezi kera.
Akasema inawezekana zamani Mungu alikuwa kijana mwenye nguvu.
Ati birashoboka ko Imana kera yari umusore kandi yuzuye inkomezi.
Wakati Mungu akiwa kijana mwenye nguvu, shetani alikuwa mtoto.
Imana ikiri umusore w'inkomezi, Satani yari akiri uruyoya.
Inawezekana Mungu leo amezeeka na shetani amekuwa kijana.
Birashoboka ko Imana yashaje, Satani nawe yabaye umusore.
Kwa hiyo shetani anamzidi Mungu leo.
Kubw'ibyo Satani asumba Imana inkomezi.
Anasema hayo ni mawazo yangu tu,
Ati ibyo ni ibyumviro byanje gusa,
lakini nawaza kwa nini tuangamie hivi?
ariko ndiko ndiyumvira kubera iki twohona ukuri hano.
Akalia mbele ya mkutano wa wananchi wake wote.
Ararira imbere y'ikoraniro ryose.
Anasema ina maana huyu Mungu hahurumia watoto wadogo.
Ati bigaragara ko Imana idafitiye impuhwe aba bana batoya.
Watoto wadogo ndani ya mji mmoja 300.
Abana batoya mu gisagara kimwe, abana 300.
Anasema kwa kweli Mungu ametuacha.
Ati by'ukuri Imana waduhevye.
Akalia sana.
Ararira rwose.
Halo.
Turi kumwe.
Akasema kama we Mungu bado upo
Ati wa Mana uhoraho, nimba ukiriho kandi utarafa, nimba utarasaza, dushaka tukubone bunone.
na bado hujafa wala hujazeeka, tunataka tukuone sasa.
Amen. Yo.
Alilia gavana wa mji.
Buramatari w'igisagara yararize rwose.
Halo.
Turi kumwe.
Akasema tukuone.
Ugaragare tukubone,
Usipojibu tutajua umekufa.
utishuye tuzomenya ko wapfuye.
Tutajitahidi kwenda mbali kumtafuta Mungu mwingine.
Turinanata kuja kure duhiga indi mana, tutandukane na wewe, kuko bizogaragara ko atacumaze, ntacyo uri budufashe.
Tuachane na wewe, kwa sababu inaonekana hutusaidii tena. Mji mzima ulilia.
Igisagara cyose kirarira,
Wakapatikana vijana wenye nguvu.
bagaragara imisore y'inkomezi,
Wakasema, gavana, tumekuelewa.
baravuga ati buramatari twagutahuye, reka tuyugarane duhamagare iyo mana.
Acha tujifungie tumuite huyu Mungu. Wakajifungia.
Iri uyugarana, umuriro uraka, igihugu gihinda agashitsi.
Moto ukawaka. Mji ukatikisika. Vijana wale baada ya kutoka kwenye maficho yale,
Iyo misoro ivuye aho hantu yari yugaranye,
walikuwa ni kupita tu kwenye mitaa
baca mu gisagara gusa,
na mapepo yanakimbia yenyewe.
abadayimoni bagahunga ubwayo. Amena.
Halo.
Alo.
Kwa hiyo mapepo yanaweza kutawala mahali ambapo hapana waombaji.
Amadayimoni ashobora kwiganzira ahantu hatagira abasenzi, kandi akagorana,
Inayatasumbua. Itafika mahali mtaona hamna Mungu.
kandi mukageraho mubona ko atamana mufise.
Mnaweza mkafikiri Mungu labda amezeeka,
Murashobora kwiyumvira ko Imana yashaje, ariko Yesu ntasaza.
lakini Yesu hazeeki. Ujue Yesu alienda mbinguni
Menya ko Yesu yagiye mu ijuru
akiwa na miaka 33.
afise imyaka 33.
Ni kijana hasa hasa.
Umusore akwiye yuzuye.
Vile unavyomuona kijana katika mwili,
Kuko ubona umusore mu mubiri ni umusore no mu isi y'impwemu.
ni kijana hasa pia katika ulimwengu wa roho. Ameenda mbinguni akiwa na umri ule,
Agiye mu ijuru afise iyo myaka,
ni miaka ambayo mtu ana nguvu.
ni imyaka umusore aba afise inkomezi.
Halo.
Turi kumwe, turi kumwe.
Halo. Hakusubiri azeke.
Yarindiriye ko asaza,
Kwa sababu kijana ndio anaweza kubeba mambo ya kitoto
kuko umusore niwe akwiye gutwara iby'abana
na anaweza kubeba mambo ya kizee.
kandi agatwara n'iby'abatama.
Mzee anaweza akajaribu jaribu ya ujana,
Umutama arashobora kwinanata mu by'ubusore, ariko ntabyo ashoboye.
lakini hayawezi. Mzee huwa anaweza ya kitoto,
Umusore, umusaza ashobora iby'ubwana,
lakini kijana anaweza yote.
ariko umusore atwikorera byose, ashobora iby'abatama n'iby'ubwana.
Anaweza ya utoto na ya uzee. Amen.
Amen.
Kipata neema nitakuelezea Ulaya ilivyokuwa kipindi hicho.
Tugira ubuntu nzokubwira ingene Burayi hari hameze muri ico gihe,
Nitakutajia na mapepo yaliyovuruga Ulaya.
kandi nzokudondorera n'abadayimoni yononye mu Burayi.
Ulaya ilivurugwa sana kuliko sehemu yoyote.
Mu Burayi harononywe rwose gusumba iyindi micungararo yose.
Nikipata neema nitakwambia.
Niwagirirwa ubuntu nzobikubwira, nzokubwira umwaka Uburaya bwononywe,
Nitakutajia mwaka ambayo Ulaya ilivurugika, jinsi sheria ilivyotungwa,
ingene amabwirizwa yashizweho,
watu walivyohukumiwa
ingene abantu bacibwa ku rubanza n'ibikurikira nk'ibyo.
na mambo kama hayo. Swali jingine.
Ikindi kibazo,
Nahitaji swali jingine.
ikindi kibazo,
Washa mic yako.
Nagomba kubaza ibibazo bishika kuri bitatu,
nimehitaji kuuliza maswali matatu
harimo n'igisabo kimwe.
kukiwemo na ombi moja.
Bo watubwiye ku bijanye n'izina rya Israfili umumarayika.
Umetuambia kuhusu Israfili malaika.
Nkaba nzi naje ahantu nakoreye, ahantu nariko ndakorera mu Buterere, hari umuhungu nahaye akazi,
Nami najua mvulana ambaye nilimpa kazi huko Buterere, sehemu ambapo nilikuwa nafanya kazi,
ni umuyisilamu nawe yitwa iryo zina rya Israfili.
ni Muislamu anaitwa Israfili.
Mbega iryo zina ntiryo ari ryo muri ry'abayisilamu bita abana babo bitira iryo zina ry'uwo mumarayika?
Je, hiyo majina yanaweza kuwa ni ya Waislamu ambao walijiita hayo majina ya malaika?
Ko numvise ko uyu muhungu yitwa Israfili.
Maana nimesikia huyo kijana anaitwa Israfili.
Ikindi kibazo ca kabiri,
Swali lingine la pili,
wavuze ku bijanye n'ibintu by'abajene batararongora cyangwa abajene batararongorwa.
umesema kwa kuhusu vijana ambao hawajaoa wala kuolewa,
Kumbura ivyo biraturaba cyane, kirya kintu wavuze cyo kumenya umujene akwiye kurongora nde cyangwa akwiye kurongorwa nande.
si ndio? Lile jambo la kujua mvulana anaweza kuoa huyu, huyu anaweza kuolewa na huyu, yanatuhusu sana sisi vijana.
Abamaze kurongorwa cyangwa kurongora, urumva ivyo si ivy'iwabo,
Wale ambao wameshaoa wala kuolewa, unasikia mambo hayo si ya kwao tena.
urumva yuko vyoba bizana ikindi kibazo.
Unasikia kwamba inakuwa shida kwao, inaweza ikaleta shida kwao.
Ariko twebwe urumva turabikeneye cyane.
Lakini sisi bado tunayahitaji hayo.
Je nagomba rero ndabasabe
Nimehitaji sasa ombi langu
ko hoba séminaire mukaducishiriza ku mayange, kuko ejo ari samedi,
kwamba tufanye semina kesho ni Jumamosi,
abajene kugira ngo twumve natwebwe.
vijana, ili tuweze kusikia hayo na sisi.
Ico kintu nari ndagikeneye.
Hayo nilikuwa nayahitaji.
Ikindi kibazo ca gatatu,
Lingine swali la tatu,
wavuze ku bijanye n'inyigisho zijanye n'ibintu vy'umwaka umunsi ku wundi, uvuga yuko ari byinshi cyane utovyigisha kukaba nkako kubera yuko umwanya ari muto.
ulisema kwamba kuhusu lile somo la mwaka ambalo linaweza kuchukua mwaka, ambalo siku kwa siku unaweza kutufunza, kwa hiyo huwezi kulifunza maana muda ni mchache.
Nagomba numve ndabasabe nimba vyokunda
Nilihitaji kuomba ikiwa inawezekana
ko bobidusohorera mu bitabo kugira ngo tuze turabisoma, kuko vuba uragenda.
kwamba yanaweza kutolewa kwenye vitabu sisi tuweze kuyasoma.
Abafise uburyo namba vyosohoka gratuit canke bisohoka ku buryo bunaka, tugatanga uburyo kugira ngo tubisome.
Ikiwa kwamba inaweza kutolewa kwa Kwa hiari bila pesa, wala ikiwa kwamba inahitajika pesa fulani ili tuweze kuwa na vitabu hivyo.
Ni ivyo bibazo vyawe nari mfise.
Ni hayo maswali yangu.
Asante. Ana swali moja na maombi mawili.
Afise ikibazo kimwe n'ibisabo bibiri.
Hiyo ya pili na ya tatu ni pendekezo.
Ico ca kabiri n'icya gatatu ni ikintu bari bwigeho.
Swali la kwanza kuhusu Israfil.
Icya mbere ku cyerekeye Israfili,
Haya majina yote ya malaika
aya mazina yose y'abamarayika
ni majina ya watu pia,
ni amazina y'abantu kandi
bila kujali dini zao.
bataravye amadini yabo.
Kwani hujawahi kumwona mtu anaitwa Gabrieli?
Mbega nturabona umuntu yitwa Gaburiyeli?
Ni jina la malaika.
Ni izina ry'umumarayika.
Kuna mwingine anaitwa Jibril,
Hari uwundi yitwa Jibril,
ni jina la malaika.
ni izina ry'umumarayika.
Lakini kuna malaika anaitwa Danieli vile vile.
Kandi hari umumarayika yitwa Daniyeli.
Yaani Danieli yule unamsoma kwenye Biblia,
Uwo Daniyeli usoma muri Bibiliya,
lakini pia kuna malaika anaitwa Danieli.
kandi hakaba n'umumarayika yitwa Daniyeli.
Kwa hiyo majina ya malaika ni majina ya kawaida tu
Kubw'ibyo amazina y'abamarayika n'amazina asanzwe
kwa watu, huwa wanawapa watoto wao.
abantu bashobora kuha abana babo.
Jambo la pili umesema kuhusu kuoa na kuolewa.
Cya kabiri babuze kurongora no kurongorwa.
Hilo kwako ni pendekezo,
Kuri cyo n'igisabo,
wala sio swali ambalo linahitaji majibu.
ni igisabo kandi si ikibazo gisabwa inyishu.
Mimi nashukuru kwa wazo lako,
Je ndashima ku by'icyumviro cyawe.
lakini pia nasema kwamba kila jambo Mungu anaweza kuliletea neema yake.
Kandi nkangurira nkavuga ati iki kintu cyose Uhoraho arashobora kukizanira umwanya waco.
Unaweza ukanipa wiki nyingine tena
Urashobora kumpa iyindi ndwi
na bado nikaeleza kitu kingine ukakiona bora kuliko hicho.
nkavuga ikindi kintu ukakibona ko ari cyiza gusumba ico.
Hello.
Turi kumwe, turi kumwe.
Hello. Kwa hiyo wazo lako ni zuri,
Ikibazo cyawe ni cyiza,
lakini neema ya Mungu itatupa nafasi.
ariko ubuntu bw'Imana buraduha umwanya.
Kama hutajua leo utajua kesho.
Nimba utari bubimenye uno munsi uzobimenye ejo.
Lakini nilisema sio lazima niyaseme mimi.
Ariko navuze ati si byiza ko si ngombwa ko ndabyigisha jewe.
Mnaweza mkamwalika mwingine na akayasema.
Murashobora gutumira uwundi nawe akabivuga,
Kwa sababu duniani anayejua haya sio mimi peke yangu.
kuko mu isi uzi ibi si jewe jenyene.
Hello.
Turi kumwe.
Jambo la tatu.
Ikigira gatatu,
Mbona nasahau walisemaje? Hebu nikupisha kidogo.
alisema kufunzwa kuhusu vijana, akasema pia lile somo ambalo linachukua mwaka liondolewe vitabu.
Kuhusu vitabu, somo lipo.
Ikigwa kirahari,
Neema ya Mungu pia itakuja nitoe kitabu.
ubuntu bw'Uhoraho buzoza dusohora ibitabo.
Neema ya Mungu itakuja
Ubuntu bw'Uhoraho buzoza dusohora ibitabo.
nitatoa kitabu. Nikitoa kitabu watasoma watu wote.
Nsohoye igitabo basogezosomwa n'abantu bose.
Japokuwa kitakuwa kikubwa sana,
Naho kizoba igitabo kinini gose,
lakini mtu atakuwa hasomi chote,
umuntu azoba adasoma cyose,
anasoma tu mahali panapomuhusu
agasoma hamwega
au anasoma panapohusu siku hiyo.
canke agasoma aharabana ahega kuri uwo munsi.
Anaweza akaangalia, hivi leo tarehe ngapi vile?
Shaka bakari umunsi ari tariki zingahe?
Tarehe 2 leo.
Uno munsi ni 2 ukwezi k'umunani.
Mwezi gani? Mwezi wa 8. Anaangalia tarehe 2 mwezi wa 8, unafungua kwenye kitabu.
Akaraba mu gitabo, uno munsi hari ibi n'ibi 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 na biriya, akaba aramenye.
Leo kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Kuna hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Basi anakuwa amejua. Maswali matatu tumemaliza.
Ibibazo bitatu turarangije,
Watu watatu tumemaliza.
abantu batatu turarangije.
Au kuna swali jingine?
Canke hari ikindi kibazo?
Amna. Mungu awabariki sana.
Uhoraho abahe umugisha cyane.